Hello, hello, hello. Greetings once again in the name of our Lord Jesus Christ. Ninakusalimu kupitia jina kuu, jina la Yesu Kristo. Karibu tena kwenye kipindi chetu Glorious Talk ya NextLevelMentality. Tupo hapa kujifunza zaidi. Ni darasa ambalo tunaamini kwamba utapata kitu siku ya leo ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Na ndani ya nyumba leo nipo na Apostle. Amekuwa ni ndugu yangu wa karibu pia, nimemfahamu kwa muda mrefu kidogo. Na I do remember ilikuwa ni mwaka 2000 na ngapi ile?
Kumi na ya nafikiri ilikuwa kumi na
13, 14. Ilikuwa ni Bagamoyo ya ACT Church, ilikuwa ni gathering ya wanafunzi wa 15.
Bagamoyo ilikuwa 2015, around there, 15 au 16.
Yes, ilikuwa na wanafunzi wa UKWATA CASFETA, something like that.
Yeah.
Yeah, walikuwa na nimemfahamu kwa muda mrefu. Ni apostle, mchungaji, kiongozi wa makanisa ya GFG. Utamfahamu sana kwa undani. Sitaki kuzungumzia sana, lakini pia ni hazina moja ya hazina ambayo Tanzania na kizazi hiki tumebarikiwa kuwa nayo. Ni mwalimu mmoja mzuri sana wa maneno ya Mungu. Kwa hiyo sina shaka leo tutajifunza mengi mazuri. Apostle, karibu sana.
Yes sir. Nashukuru sana.
Natamani watu wakufahamu kuwa wewe ni nani, unafanya nini, na yes, kabla hatujaingia kwenye session nzima ya leo.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana. Yeah, kwa jina mimi naitwa Shemeji Melayeki.
Ndio.
Apostle ni jina la kazi ya kitume, lakini basically mtu akiniita shemeji haiwezi kudhuru.
Sawa.
Ninamtumikia Mungu Tanzania, lakini niko Dar es Salaam chini ya kanisa la Global Family Gatherings kama mtendaji mkuu na mwanzilishi.
Sawa. Ndio.
Na nimeoa na mke mmoja mzuri, mwanamke.
Oh yes.
Sijakosea, mwanamke. Watu siku hizi wanaoa na jinsia tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nina mwanamke na tumefanikiwa kupata watoto wawili, ya David na Debra.
Blessings. Wow. Wow. So good.
Na kwa kweli ninaandika vitabu pia kama sehemu ya huduma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na vitabu vingi kama 15 sasa hivi. Lakini currently nimekuja na nakala kadhaa tu hapa ambavyo ninaviandika kwa ajili ya kuemphasize watu kujifunza neno la Mungu.
Hakika, yes. Okay.
Kwa hiyo nimejikita sana kwenye hilo eneo kuhakikisha watu wanafahamu Kristo na kufahamu kazi aliyoifanya kwa kutumia maandiko matakatifu au Biblia kama ambavyo tumezoea kuita.
Wow. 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 Wow.
Yeah.
Nimebahatika kusoma vitabu vyako miaka hiyo ya nyuma.
Yeah.
Kuna kitabu kidogo cha kijani kinaandikwa Principle of Growth, na kulikuwa na cha Vision, something Power of Vision, I do remember that.
Principles of Growth, The Power of Vision. Yeah.
Kutokea kipindi hicho nadhani ndio nilikuwa naanza kuandika. Nilikuwa na kopi zako mbili.
Yeah, exactly. Hivyo ndo vitabu vyangu viwili vya mwanzo na cha Principles for Greatness ambayo ambao baada ya hapo sasa nikaandika vingine vichache kama na kimoja cha Kiswahili cha mwisho kilikuwa Nguzo za Siku, ambavyo kabla ya kuja Dar es Salaam mwaka 2018 ndo nikaandika vitabu 8 kutokea pale.
Wow. Yes. Okay. Okay.
Yeah.
So far umeandika title ngapi mpaka sasa?
15.
Title 15.
15.
That is
Na hiyo ni kazi ya mwaka tangu tarehe 18 mwezi wa 6 2013.
very serious. Wow. Wow. That's so good.
Kwa muda wa miaka mingi, 9 alafu 15.
Title 15. Oh, man, you're very serious.
Kwa miaka 9.
Mungu aendelee kukutumia zaidi.
Amen.
Kabla hatujavizungumzia hivi vitabu, umesema GFG as a ministry.
Yeah. Yeah.
Kanisa liko wapi?
Yeah. Sasa hapo ni pana.
Kwa faida tu ya okay.
Hapo ni pana. Kwa Dar es Salaam tuko Sinza. Tunakutana pale Multipurpose Hall, Sinza opposite na Shamol Hotel.
Okay. Okay.
Lakini tuko Tanzania, mikoa mingine kama Mbeya, tuko Mbeya, kuna pastor wetu Mbeya, tuko Arusha, tuko Kilimanjaro, tuko Mwanza, tuko Geita, tuko mkoa wa Manyara.
Okay. Wow.
Najaribu kukumbuka.
Wow.
Nafikiri nimetaja na Kilimanjaro pale.
Wow. Wow.
Yeah, na tunaendelea kuexpand. Kwa kuna mikoa 10 ambayo sasa hivi tu actually tuna local churches 10, sio mikoa 10, local churches 10.
Wow. It's so good. Local churches 10.
Dar es Salaam ikiwa na moja.
Yeah.
Basically kila mikoa tuna, kwenye hiyo mikoa kila mkoa una angalau kanisa moja.
Okay. Hongera sana kwa hatua hiyo, na ninamfurahia Mungu kwa hatua ambayo naipiga kwa kweli.
Namshukuru Mungu. Amen. Amen.
Nimebahatika kukuona tangu naanza. Siwezi nikawa na story kubwa sana, lakini I'm very sure of what I'm talking about.
Yeah. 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 Yeah.
You're a very powerful man of God.
Namshukuru Mungu.
I bless the Lord for you.
Amen.
Tuzungumzie kwa ufupi sana.
Yeah.
Ukombozi Reloaded.
Yeah.
Kufunga Reloaded.
Reloaded. Yes.
Is it Reloaded, Reloaded na kuna nini huko Reloaded?
Yeah.
Kwa ufupi sana kwa kila kitabu ambacho kimebahatika kuwa hapa, na mimi nadhani nitavichukua hivi vyote kwa leo.
Yeah. Nashukuru sana. Kwa mfano Reloaded, kwanza kwenye hizi mbili kuna Reloaded.
Yes.
Reloaded I simply meant kwamba nakupa nafasi ya kurethink, reload. Nazungumzia swala la mind, kufikiri tena juu ya kile ambacho unakifahamu juu ya jambo. Kwa hiyo kuna kitu unafahamu juu ya ukombozi, ya deliverance ni nini au redemption ni nini.
Yes.
Kukombolewa ni kudondoka na mapepo, kukombolewa ni kuvunjiwa laana za ukoo. Is that enough kusema nimekombolewa? Au kukombolewa ni jambo gani hasa?
Yes.
Kwa hiyo kuna changamoto kidogo. I am a pastor, napofundisha watu mara nyingi naona changamoto za ufahamu juu ya nini hasa maana ya ukombozi. So what I did here ni kufanya uchambuzi wa maandiko juu ya what do we call ukombozi Kiswahili, which is actually deliverance, wengine wanaita redemption, kulingana na context yake ikiwa inamaanisha kitu gani kwa muktadha wake.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo hichi ndo nilichokiandika hapa kwenye hiki cha kwanza.
Yes.
Kwa hiyo nimetoa tafsiri kadhaa kutoka kwenye Biblia kumpa mtu afikirie. Hiki ndo the smallest book nimewahi kuiandika. Alafu cha pili kilichoko hapa ni Kufunga Reloaded.
Kufunga Reloaded.
Huku ndani nimetofautisha tofauti iliyopo kati ya kufunga na kushinda njaa. Sababu Wakristo wengi kweli wanashinda njaa wakifikiri wamefunga.
Baada ya kufunga, yeah.
Sababu kama umefunga alafu unakesha Facebook, Instagram, Twitter, alafu jioni unakuja kuwahi chakula, alafu unaomba menu yako ya mchana, the breakfast, unaomba na lunch, unaomba unakula wote, ndugu yangu ulikuwa umeshinda njaa.
Iwe compensated. Oh, that is not, yeah.
So nimejitahidi kutofautisha hunger strike and fasting, maandamano ya njaa na mafungo na kufunga. That's iko kwenye hichi kitabu ambacho ni next kwa ukubwa na hii.
Okay.
Hiki hapa kinaitwa Evangelism and Discipleship.
Evangelism and discipleship.
Kuna Kiswahili chake inaitwa Uinjilisti na Wanafunzi.
Yeah. Okay.
Inapofika swala mwito mkuu kuwafikia watu, huo ndo moyo wa Mungu. Kwa kila kanisa likinamaliza ibada, natakiwa ilete amsha, ilete uamsho ndani ya watu, kwenda mtaani na kuambia watu habari za Yesu. Lakini pia unapopata watu uliowaambia habari za Yesu, unawaleaje mpaka wakafika level ya kwamba wanaweza kuwatengeneza wengine. Mtu mmoja aliwahi kusema ya kwamba mtu ili huo umemaliza vizuri kazi ya uinjilisti ni pale ambapo yule uliomuinjilisha anaweza kuinjilisha watu wengine. Kama hujafika hapo, hujafanya malezi. Huwezi ukamzaa mtoto na kumwacha mtaani. So huku ndani inaelezea zaidi unaenda kuhubiri nini, na ukishahubiri unamfanyeje yule aliyepokea.
Okay.
So that's evangelism and discipleship.
Wow.
Kwa hiyo imebeba complete package, sio kwa mawazo yaliyoko mtaa, lakini kwa uchambuzi wa maandiko, kile ambacho kinaitwa uinjilisti na wanafunzi. Kwa hiyo ni reaching out and raising disciples, kuwafikia alafu na kuwalea.
That's so powerful.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho kimezungumziwa huku.
Wow.
Huku inaitwa Moyo wa Baba.
Moyo wa Baba.
Yeah, ukiona pale niko na mtoto wangu wa kwanza David.
Ndio.
Kwenye moyo wa baba basically zungumziwa baba wa duniani, lakini I use that figurative kuzungumzia moyo wa Mungu.
Mungu Baba.
Is God really lovely?
Okay.
Mungu ana upendo kweli? Kwani anaitwa Mungu ni upendo, lakini people are confusing. Wanaogopa kama ni mkatili tena. Tumesomaje Agano la Kale tukajua kwamba Mungu ni mdeadly. Mtu akisikia hapa uwepo wa Mungu anaogopa. Baada ya kusikia uwepo wa baba yako unayekupenda, you feel more good and safe and secure. Kwa nini watu wengi hawako secure na true nature of God? Hawana uhakika kwamba Mungu ni upendo. Watu wengine wanaogopa hata sehemu mtu mmoja alisema mimi namuogopa Mungu sana hata sitaki anipende. Sababu alienda kwenye msiba mtu akasema sisi tulimpenda alafu Mungu akampenda zaidi.
Lakini Mungu amempenda sana.
Kwa hiyo naona Mungu akipenda zaidi anaua. Hapo hapo nasikia Bwana alitoa na akatwaa.
Bwana ametoa.
So kuna vitu vya kujifunza.
Ndio.
Nimechambua uchambuzi wa kitabu cha Ayubu. Ayubu alimaanisha, mwandishi wa Ayubu alimaanisha nini? Haikuchambua ikuache salama kufikiria kwamba is God really good God? Mungu ni baba kweli?
Wow.
Ndiye aliyetuzaa, ndiye anatutendea hivi. Tunaweza kumfahamu Mungu. Mungu anabaki kuwa kichaka asiyejulikana. Kwa hiyo Biblia iko vitabu 66 vipo ili kutusaidia kutuondoa kwenye confusion, tusiwe na Bachelor of Arts in Confusion. Tupate tukimaliza tuseme now I know God, I know if he loves me or not.
I know God, yes. Wow. Moyo wa Baba.
Moyo wa Baba.
Kwenye hiki nimezungumza topic ya muhimu sana katika Ukristo, inaitwa yanipasa nifanye nini nipate kuokoka.
Kuokoka. Okay.
Hii kwa ambao hawajui wokovu wataelewa wokovu ni nini, unapatikanaje?
Okay.
Maswali ya msingi sana.
Wow.
Unautunzaje? Au kama kupotea unapoteaje?
Unapoteaje?
Maswali yote yajibiwe huku. Je, ni wa milele au wa kitambo? Naona nikikosea wokovu wangu unakuwaje? Naona kwa mambo ya msingi. Lakini pia kwa yule ambaye ameokoka anatakiwa arudi kutafakari, reload na kutafakari kwamba nilisikia injili sahihi au habari sahihi njema nikaokoka.
Yes. Wakati nachukua maamuzi.
Yeah. Au nimekuja kanisani ili Mungu anipe mume, lakini sio kwamba najua nimeokoka. Maana kuna dada mmoja aliwahi kuniambia amerudi nyuma kwa sababu amekuja kanisani akaambia okoka ili upate mume. Kwa hiyo ilifika mwaka wa tatu hajaolewa, akasema anaamua kurudi nyuma.
Nani?
Nikamwambia hukuwahi kwenda mbele. Sasa nataka kurudi nyuma wakati hujawahi kwenda mbele, kwa sababu you have never had the gospel. You have the promise to have a husband.
Yes.
Kwa wokovu wako, uzima wako wa milele ni mume.
Yeah, haikuwa gospel, yeah.
Kwa hiyo haikuwa akusikia gospel. Kwa hiyo kuna hivi ndo baadhi ya vitabu ambavyo viko in print. Kuna kingine kinaitwa Kabla ya Kuomba na kingine ambacho kinaitwa Akaanza Kutoka Musa. Nafikiri tutaipita kidogo leo. Akaanza Kutoka Musa, namna Yesu alivyochambua maandiko. Kwenye Luka 24 mstari wa 25, unaona kabisa Yesu anaambia, enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote ambao manabii walisema.
Ah.
Akasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Mstari wa 27 kwenye Luka 24 anasema, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. How did Jesus do that?
Okay.
Yesu anasomaje Mwanzo mpaka Malaki na kuandika habari zinazo na kufundisha habari zinazomhusu yeye mwenyewe?
Wow.
That is a complete package ambayo nimechambua. Hatukuja nayo hapa, lakini baadhi ya nakala ambazo zipo, mtu akitaka anaweza akazipata.
Wow. Hakika, hakika mimi nadhani nitakuwa wa kwanza kuchukua hizi title mpya ambazo zimekuwepo ambazo sina, na naamini nitajifunza vitu vingi kutoka kwenye maarifa haya.
Yeah. Karibu sana. Barikiwa sana. Amen.
Mungu azidi kukubariki na kuendelea kuandika vitabu vingi zaidi, tuwafikie wengi zaidi.
Amina, napokea. Amina.
Amina. Leo katika session yetu tutazungumza juu ya nafasi ya neno la Mungu katika maisha ya mwamini.
Yes, sir. Yep.
Lakini kabla hatujaanza hilo, that is very powerful. That is very powerful.
Yeah, sure.
Na natamani Mungu azungumze nasi na pia msikilizaji aweze kuelewa ni nini Mungu anakihitaji.
Sure. Yes. Yeah. Yeah.
Hebu tumshukuru Mungu kabla hatujaingia kwenye session hii.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema asante kwa wasaa huu ambao umetupa kwa ajili ya kujifunza kutoka kwako.
Thank you, Jesus.
Maneno yetu ni machache tu, tu tayari kufundishwa na wewe. Karibu tufundishe. Tunaomba haya tukiamini kwamba wewe Mungu upo, unasikia na kufanya. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Apostle, karibu sana.
Yes, sir. Asante.
Nafasi ya neno la Mungu
Ya neno la Mungu.
katika maisha ya mwamini.
Yeah. Yeah.
Hebu tuanzie hapo.
Yeah. Wow, that's the basic piece. Lakini ni kama kila kitu. Kwa sababu unauliza nafasi ya neno la Mungu ambalo ndilo lililomzaa huyo mtu. Okay. Labda tuanze. Mimi napenda kuanza na definition kwa sababu rafiki yangu mmoja aliwahi kusema ukikosea mlango umekosea chumba.
Ndio.
Hakuna namna unaweza kukosea mlango ukapatia chumba.
Kapara chuma.
Kwa hiyo ukikosea definition, na that's the chaos kwenye Ukristo.
Yeah.
Ukishakosea definition ya kitu, kwa mfano tu ukombozi. Ukishakosea definition ya wokovu, definition ya Mungu, definition ya Yesu, definition ya wokovu, ya chochote tu, ukishakosea definition, umekosea content.
Yes. Sure.
Yaani kama tunaandika history zamani, kama mimi mwalimu nasahisha naangalia how do you define mfekane war. Kishachemsha. We cannot go. Hatuwezi, huwezi kuwa na pointi nzuri wakati umekosea definition.
Sawa sawa.
Utakuwa umejadili tu maharage kule ndani. Kwa mwalimu mjanja anakuandikia tu OP. Maisha yanaendelea. Now, neno la Mungu kidogo lina tafsiri nyingi ukilisikia.
Karibu. Ndio. Ndio.
Kwa ukisikia neno la Mungu kwa watu wengi wanamaanisha Biblia.
Ndio. Wengi.
Wengi wanamaanisha Biblia.
Yes.
Lakini Sasa Biblia yenyewe inasemaje juu ya neno la Mungu?
Sawa, sawa, sawa.
Okay. Lakini namba mbili, ukisoma Biblia yenyewe ina maana kadhaa ya neno la Mungu.
Okay.
Yeah. Sasa kwa hiyo kuna vitu vinne tunaweza tukapata kwenye neno la Mungu. Biblia tuna maana ambayo ni traditional ambayo imezoeleka, sema jamani, hili ni neno la Mungu, usinichezee.
Neno la Mungu, yes.
Wow. Hatuna ugomvi na hiyo kwa sababu it's okay, ukisoma huku unapata neno la Mungu. Sawa. Okay. Namba mbili, neno la Mungu hata ukisoma kwenye Biblia utakuta neno la Mungu. Ukianza kabisa kwenye Mwanzo unakuta neno la Mungu kabisa Mwanzo.
Sawa.
Ukianza kabisa kusoma huku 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 unaanza kukuta neno la Mungu likanijia. Kwa ukuta manabii wengi wametumia neno la Mungu, wanatumia maneno hayo matatu, neno la Mungu, kulingana na lugha aliyokuwa anatumia.
Neno la Mungu, yes.
Kwa hiyo unakuta neno la Mungu, kwa mfano Samueli
Okay.
wa kwanza mstari wa 9, mlango wa 9 mstari wa 27.
Ndio.
Anasema hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli, mwambie mtumishi atangulie, naye akatangulia, bali wewe simama hapa sasa ili nikuambie neno la Mungu.
Yes.
Hii hapa ilikuwa ni instruction, maagizo. Kwa tayari inaitwa nini? Neno la Mungu. Anatakiwa aagizwe na Sauli mambo ya kufanya kutoka kwa Mungu, kutoka kwa nabii, inaitwa neno la Mungu.
Okay. Okay. Neno la Mungu, ya.
Kwa ziko nyingi pale kwenye Samueli 2 pia, Samueli wa pili 16:23 ametumia pia.
Yes.
Anasema na shauri lake Ahithofeli alilokuwa akilitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno la Mungu, ndivyo yalivyokuwa mashauri yote ya Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalom.
Sawa.
Ya kwamba huyu mtu anaitwa Ahithofeli alikuwa akitoa maagizo ni kama straight from God. Yaani maana yake ni kitu ambacho hakiwezi kupingwa, Mungu amekisema.
Sawa.
Kwa hiyo inaweza ikawa neno la Mungu ni kile alichokisema Mungu mwenyewe.
Okay.
Naona. Kwa hiyo inaweza ikawa ikaitwa traditional, tunaita Biblia, lakini kuna maana nyingine ni maagizo ambayo Mungu anatoa kupitia kwa mtu.
Ambayo Mungu mwenyewe ameyasema, yes.
Kwa mnaweza nikaja hapo na maagizo yako kutoka kwa Mungu, nenda hivi na hivi na hivi, utafanikiwa hapa na hapa, au utaangukia hapa na hapa. Hayo ni maagizo, tunaita neno la Mungu. Just maagizo kwa sababu ya maisha yako ya kila siku au taifa au nini walipokuwa wanafanya manabii.
Sawa.
Maana nyingine ya neno la Mungu, kwa hiyo nimekusomea, tumesoma hizi mbili hapa.
Sawa.
Kwa mfano kwenye labda hii kwenye maagizo unaweza tukaongezea kwenye Wafalme wa Kwanza 12:22.
Okay. Okay.
First Kings 12:22. Anasema lakini likaja neno la Mungu kwa Shemaya mtu wa Mungu kusema. Kwa this is a prophecy.
Okay. Tunaona, yes.
Kwa ni maagizo kwa mtu. Kwa ziko nyingi tu hapo, ukisearch unaiona tu. Naona. Okay. Kwa hiyo kwenye tunaweza tukaenda fast forward kwenye New Testament part of the Bible, ambao Mathayo 16 mstari wa 6.
Okay. Okay. Okay.
15:6, sorry, 15:6.
15:6.
Yes.
Okay.
Yaani maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema basi asimheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu.
Yes.
Hii ya kuheshimu baba na mama ni maneno aliyoandika Musa. So the written word in the Old Testament can be called the word of God.
Okay.
Kwa maagizo aliyoandika Musa kwa Wayahudi, mheshimu baba yako, usifanye hivi, na yenyewe inaweza kuitwa neno la Mungu.
Neno la Mungu. Okay.
Kwa ni muktadha utakwambia anamaanisha nini.
Sawa.
Hiyo sio prophecy, sio maagizo ya unabii ambayo ametoka mtu ana information kwa ajili ya maisha yako. No. Hii ni maagizo ya mwenendo wa kila siku wa Wayahudi.
Okay.
Inaitwa nini? Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Okay.
Kwa unakuwa tu makini kwenye kuangalia.
What do you, okay.
Kwa haya
Wow.
kama umeona muktadha unaweza kukusaidia. Ukienda mbele kwenye Matendo ya Mitume.
Okay.
Kwenye Matendo ya Mitume kuna sehemu nyingi wametumia neno la Mungu. Tukianza na 4, Matendo ya Mitume 4:31.
Okay.
Anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu baada ya kupingwa wale mitume, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Okay.
Hichi kilichotokea ni nini? Neno la Mungu hapa anataka kunena nini? Ni gospel, ni injili, mafundisho.
Okay. Okay. Okay.
Kwa maana yake walipingwa wasifundisha habari za Yesu, wakaenda kufundisha habari za Yesu mtaani ya kwamba alikufa na akafufuka kwa ajili ya ondoleo la dhambi, uzima wa milele na vitu kama hivyo. Kule kufundisha hivyo inaitwa neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Kwa Ile tunaposimama mbele au tunapofanya hapa tunahubiri au tunafundisha neno la Mungu. Kwa maelezo ya maandiko au uchambuzi wa maandiko na yenyewe ni nini?
Yes.
Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Wow. That's so powerful.
Unaona? Kwa hiyo unaangalia muktadha ndio unaweza kusaidia.
Wow. Wow. Yeah. Tuendelee.
Unaona? Okay. Lakini pia tunaweza tukakimbia mpaka kwenye Ufunuo. Tumeacha vingine hapo.
Yes.
Siku hizi tuna soft copy Bible, unaweza ukasearch neno la Mungu.
Yeah.
Kwa inakusaidia. Ukienda kwenye Revelation, Ufunuo 19 mstari wa 13.
19:13 Funuo.
13.
Yes.
Anasema naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu na jina lake aitwa Neno la Mungu. Kwa hapa neno la Mungu limekuwa mtu.
Mtu. God.
Umeona? Kwa hiyo you have to be careful unaposoma Biblia kwa sababu Biblia sio dictionary.
God. Yeah.
Neno moja au phrase moja ya maneno inaweza ikawa na maana tofauti kulingana na mahali ilipotumika.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kusema neno la Mungu ni Biblia inaweza usiwe right pia kulingana na unasema ukimaanisha nini.
Get it. God. Unasema kwa muktadha upi? Yes.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe anaitwa neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Kwa tumeshasema hivi, neno la Mungu kwa tradition tuliozoea tunaita Biblia.
Oh God. Oh God.
Hiyo ni tafsiri iliyoko mtaani ambayo ni rahisi mtu kuambia. Kwa ukikanyaga Biblia anasema unakanyaga neno la Mungu. Lakini mimi kidogo na changamoto kwenye kuita Biblia neno la Mungu kwa sababu kwenye Biblia kuna maneno mengi.
Neno la Mungu, yes.
Hata alichosema shetani pia kiko kwenye Biblia.
Okay. Kiko kwenye Biblia.
Hata alichosema nabii wa uongo kiko kwenye Biblia. So a Bible itself cannot be the word of God.
Word of God, yes.
But sasa watu wasimisquote, twende vizuri, lakini Biblia yenyewe haifai sana kuitwa neno la Mungu. Lakini Biblia ina neno la Mungu. Unapoelezea Biblia, unachambua, unafafanua, unaelezea neno la Mungu.
Turudi. Twende taratibu.
Yeah. Niko tayari kwenda taratibu.
Sawa, turudi tena.
Okay.
Biblia yenyewe.
Ukisema Biblia na neno la Mungu inaweza ikamiss au ikamislead. Mtu ambaye leo ni Mkristo kwa mara ya kwanza unamwambia hili neno la Mungu na anasoma anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi na mama yake ni mchawi, anachukua kisu anaanza kuchinja.
Shetani akamchukua akampeleka.
Shetani akamchukua akampeleka pahali pa juu. Au ile shetani tu alipokuwa anamjaribu Yesu asema geuze mawe haya kuwa mkate, ili neno la Mungu.
Yes. Yes.
No. Though unaona hata shetani anakoti Old Testament, lakini still kukoti kwake haitwi neno la Mungu. Kwa unaweza ukakoti pia nje na neno la Mungu. Na isiwe neno la Mungu.
Sawa sawa.
Ndio maana naambiaga watu kushindana kwenye kukoti Biblia unaweza ukashinda na bado usipate neno la Mungu. So basically hata Mafarisayo walikuwa wanasoma Mwanzo mpaka Malaki Agano la Kale, lakini walitofautiana na Yesu kwa hawakuwahi kupata neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Na walikuwa wanasoma Biblia na ni Biblia yao, maana hawakusoma Biblia kama ya kwetu.
God.
Kwa hiyo you can read the Bible and not have the word of God.
Sawa.
Kwa hiyo neno la Mungu linapatikana pale unapofanya mafafanuzi, Kiswa Kimasai kinaingia, mafafanuzi sahihi ya Biblia.
Biblia.
Kwa ukifanya ufafanuzi unaotakiwa unaondoka na kinachoitwa chakula chako hicho, neno la Mungu.
That's the word of God.
Ni sawa na kupewa, ukienda kuchimba vitu yote madini. Kile unacho usema sasa hii machimbo haya ni madini. No. Kwa Biblia ni kama machimbo ambayo unatakiwa kutoa neno la Mungu ndani yake. Nimesema mwanzoni, huwezi kufight mtu akisema neno la Mungu kama anaelewa anachomaanisha. Kama anamaanisha huku nikisoma napata neno la Mungu, nikitafsiri napata neno la Mungu, that's very correct. Lakini yenyewe kama kitabu hivi, you can actually use it to kill the Bible. Watu wanaua kwa kutumia Biblia. Sawa. Watu wanafanya ujinga kwa kutumia Biblia kwa sababu hawajapata neno la Mungu.
La Mungu.
Lakini ukisoma kwa namna, kwa sababu kuna namna yake ya kusoma, labda huko mbele unaweza tukaangalia.
Sawa.
Ukisoma kwa namna inavyotakiwa kusoma, unalipata neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Unalipata neno la Mungu.
Okay. Wow.
Unaweza ukatumia Biblia kuulia wachawi, unaweza ukatumia Biblia kuchukia watu, unaweza kutumia kutangaza mauti kwa watu, ukaharibu, ukafanya mambo mengine. Unaweza ukatumia hii Biblia Kutumia kwa kuna matumizi mabaya ya Biblia. Unaweza ukatumia hapa kujustify kwamba lazima niwe mlevi, ukatumia Biblia. Na una mistari kabisa, unaweza ukajustify sababu kuna namna mbaya ya kusoma kama ambavyo kuna namna nzuri kwa kwamba lazima tuwe na mke zaidi ya mmoja na use the Bible. Unaweza ukatumia kujustify ya kwamba kuwa ni kitu cha kawaida, unaweza kwa sababu kuna mataifa kabisa yanaua kwa kutumia Biblia. Sio Waislamu tu wanaua, wanasemaga jihad. Mimi sio study Uislamu, lakini wanaua kwa kutumia Quran.
Quran.
Lakini pia Wakristo pia kuna Central Africa walikuwa wanatumia Biblia kuua watu wengine. Unaona? So unaweza usijue namna ya kupata neno la Mungu kwenye Biblia. Ukapata makorokoro.
Okay.
Ukapata mambo ambayo sio ya msingi.
Sio ya msingi, yes.
Lengo letu hapa ni kujua sasa tunapataje mambo ya msingi.
Yes.
Kwa hiyo unakuta hizo changamoto zipo. Ndio maana actually kuna madhehebu mengi ni kwa sababu ya usomaji tu mbaya. Mengine hata hayana msingi ni kwa sababu ya kutosoma vizuri maandiko. Well, kwa hiyo Biblia yenyewe sio neno la Mungu
Sawa.
bila kukoti vibaya, ila ukisoma Biblia vizuri unalipata neno la Mungu.
Unapata neno la Mungu. Okay?
Sawa.
Yes.
Hilo ndo linakujenga wewe. Mwanzo kusoma Yuda Iskariote akachukua akajinyonga, na wewe unasema hili ni neno la Bwana. Kwa na wewe kwa sababu ulimkosea mtu unachukua kamba unaenda kujinyonga. Si umesoma?
That's not the word of God.
Anasema hata Biblia inasema Jesus wept, Yesu akalia.
Hallelujah.
Na unaanza hata Yesu alilia. Sababu umesoma neno la Bwana. Kwa hiyo inahitaji mafafanuzi kuona kile kinachoitwa neno la Mungu.
Okay. Okay.
Ndio maana nimesema maana nyingine ya neno la Mungu ni maagizo. Kwa hiyo naweza nikawa na maagizo juu ya maisha yako kutoka kwa Mungu sawa sawa na neno la Mungu, kwa sababu ikitofautiana na uchambuzi wa maandiko haifai kuitwa maagizo.
Instruction.
Kwa mfano, wewe una mke, nikakwambia ongeza mke mwingine, watatu, wanne, watano. Neno la Mungu halifundishi hivyo.
Sure.
Unaona?
Sure.
Neno la Mungu linafundisha, lakini kija kuelekeza namna ya kukaa vizuri na huyo mke wako, kuna mambo ufanye vizuri prophetically na kuelezea, hiyo ni nini? Hiyo ni neno la Mungu. Lakini naona ni maagizo ambayo hayapingani na the written word.
Okay.
Okay. Kwa hiyo ni maagizo. Lakini maana ya tatu ambayo tumeona huku ni mafundisho, explanation. Mitume walikuwa wanaenda kusoma Agano la Kale na kufundisha habari za Yesu. Kwa hiyo ni nini pia? Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Alafu tukasema ya nne ni mtu anaitwa Kristo.
Neno. Okay.
Basically huyo anaitwa Kristo ndo msingi wa yote tuliyosema hapo juu.
Everything that you have said.
Kama Kristo hapatikani kwenye maandiko, hujakutana na neno la Mungu.
Na neno la Mungu.
And Jesus said that wonderfully siku moja akiongea na Mafarisayo. Tunaweza tukapita baadhi ya vitu. Akiongea na Mafarisayo na alianza kuambia maneno ambayo yalikuwa mazito.
Sawa.
Yohana 5 mstari wa 39 na 40.
Yohana 5:39 na 40.
39 na 40. Yeah. John 5.
Sawa.
Yeah. Mambo ya msingi sana hapo. Yesu alisema kitu kigumu sana kwa siku kama walimuelewa.
Maandiko yanasema
Yes sir.
mwayachunguza maandiko.
Okay. Tukipozi hapo kidogo, Mafarisayo hawakuwahi kuwa na Biblia kama hii. Labda kabla tujaenda hivyo. Kwa maandiko hapa ni nini? Kwao walikuwa na Mwanzo mpaka Malaki.
Okay.
Anawaambia mwayachunguza hayo maandiko.
Maandiko.
We can go back to history. Inaitwa environmental context. Unarudi nyuma miaka yao, kama ungekuwepo wewe kwenye hekalu ambalo Yesu alikuwepo. Mathayo ilikuwepo?
Haikuwepo.
No, kwa sababu historia ya Yesu iliandikwa baada ya yeye kufa.
Baada, yes.
Mathayo, Marko, Luka, Yohana na vitabu vingine viliandikwa after his death, resurrection and ascension.
Vikafuata after.
Baada ya kufa, kufufuka na kupaa. Hayakuwepo baadaye. Kwa vitabu vyao kama walikuwa navyo wanavyotumia ni vitabu 39.
Okay.
Hakuwa na hizi parts za vitabu 27 ambao tunatumia pamoja leo. Kwa hiyo mwayachunguza maandiko, maana yake Mwanzo mpaka Malaki.
Okay.
Sawa? Angalia walivyokuwa wanachunguza vibaya. Kuchunguza yenyewe maandiko sio kitu kibaya. Ndio maana watu wa Beroya walikuwa wanachunguza maandiko, kama walichokuwa wanahubiri wakina Paulo ndivyo ilivyo. Not wrong that. But tunachunguzaje? Hilo ndio swali la msingi.
Okay. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake.
Ndani yake. Sasa it's like swali gani hili? Maelezo gani haya? Kwani kwenye maandiko hakuna uzima wa milele?
Lakini Yesu kama anaonyesha kwamba hakuna. Lakini ngoja tuone anamaanisha nini kwenye mwachunguza mkidhani kwamba mna uzima wa milele ndani yake. Kwani uzima wa milele uko wapi? Angalia.
Na hayo ndiyo nayoyashuhudia.
Na hayo ndiyo yanayo ni shuhuda.
Yanayonishuhudia.
Kwa hiyo maandiko hayo Yesu anasema maandiko hayo yananishuhudia mimi. Mwanzo mpaka Malaki. Kwa anasema Old Testament is a testimony of Christ.
Yes.
Kama tukiongea kwa lugha ya zamani tulikuwa tunasema kwa lugha ya Malkia, sasa hivi kwa lugha ya mfalme.
Simple.
Anasema Agano la Kale ambao tunaita hivyo, Mwanzo mpaka Malaki ni habari za Kristo, ni ushuhuda. They testify about Christ.
Yes.
They point to Christ. Hicho ambacho tunasoma, tunaona wanyama, tunaona nyoka, tunaona matunda, tunaona bustani, lakini kuna ushuhuda wa Yesu Kristo.
Yes.
Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Ukiangalia kwenye Biblia yako utaona ni red. Maana yake ni maneno aliyosema Yesu mwenyewe.
40 nasema wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Kwa anawaambia Wayahudi, hivyo vitabu 36 mnavyovitumia havina uzima kwa sababu mnachunguza vibaya.
Aha.
Lakini mngechunguza kwa mrengo wa kumtafuta Kristo, kumtafuta mimi.
Kwa sababu yanamshuhudia. Yes.
Mkiniona mimi ndio mnapata uzima. Hampati uzima kwa kusoma.
God.
So only revelation of Christ gives life, not the reading of that part. Kwa unaweza ukasoma vibaya kama usomi kwa lengo la kumpata Kristo. Na basically hafundishi Mathayo mpaka Ufunuo, Mwanzo mpaka Malaki. Ngoja nikwambie ndugu yangu, sehemu ambayo inasomwaga vibaya kuliko sehemu yoyote Biblia, actually kuliko vitabu vyote duniani, kwanza ni Biblia, lakini hasa Mwanzo mpaka Malaki.
Okay.
We read so quick but we can't find Christ. Kwa unaweza tukawa tunawalaumu Wayahudi na Mafarisayo na Masadukayo walikuwa na shida, tunaweza tukawa na shida kama yao,
Kuto kuelewa ni nini wanachokifanya. Yeah.
ya kwamba na sisi tunaweza kuwa tunasoma Mwanzo kule, tunaona tu ufalme wa Daudi, tunaona uongozi wa Daudi, tunaona matunda pale, tunaona safina, tunaona nini, tunaona vita, tunaona safari ya Waisraeli kwenda, tunaona manabii wakitoa manabii juu ya ufalme na wafalme, tunaona nchi zikinyanyuka, nchi zikidondoka. But we can't find Christ, hatumpati Christ. Tumefanikiwa kutumia Biblia kama Mafarisayo. Tumefanikiwa kutumia Mwanzo mpaka Malaki kama Mafarisayo.
Kama Mafarisayo.
Tutasoma Zaburi, tutatumia kulia maadui zetu, hatumuoni Kristo. Umeona? Tutasoma vitabu vya manabii, tutaona vitu vingi. Can we see Christ?
Christ.
Sababu ndo neno la Mungu personified.
Yes.
Ni mtu ambaye ni neno la Mungu.
Oh God.
Angalia anachowaambia.
Oh God.
Angalia mstari unaofuata, anasema lakini hamtaki kuja kwangu. Nini ambacho kingewaleta kwa Kristo? Ni hayo maandiko. Kwa sababu anasema hivi, hamtaki kuja kwangu ili mpate kuwa na uzima. Kwa anasema kama mngesoma vizuri haya maandiko yangewaelekeza kwangu. Mkija kwangu ndo mngepata kile ambacho maandiko yanasema. Kwa ndani ya maandiko hakuna uzima. Niseme lakini sio vibaya. Ndani ya maandiko hakuna uzima.
Hakuna uzima.
Ndani ya maandiko ni maelezo ya mtu mwenye uzima. Kwa huwezi kupata uzima kwenye maandiko mpaka umekutana na mtu wa maandiko anaitwa Yesu Kristo.
Oh God. Oh God.
Basi.
God. So powerful.
That's what we miss and that's what they missed.
So powerful.
Ndio maana walitaka kumuua kwa sababu hawakuelewa alichokuwa anawaambia. Na nasema hivi, nasomaga nasema na si nikasoma kwa haraka. Sababu wao pia walikuwa wanasoma na ni watu wasomi. Mafarisayo ni wasomi, Masadukayo ni wasomi, watu wenye akili zao PhD in theology kama zikuwepo za wakati huo. Lakini they made a great error for not seeing Christ in the Old Testament, for not reading in the light and revelation of Christ, kwa kutokusoma katika ufunuo sahihi wa Kristo. That's a problem we have even today as I'm talking to you. Tunaweza tukasoma matatizo yetu kwenye Agano la Kale, lakini sio Kristo.
Okay.
Ni strange kwamba Yesu anasema kwa hiyo actually Yesu alikuwa na uwezo wa kufundisha uzima wa milele kwenye Agano la Kale, na huko mbele tunaweza tukaangalia, lakini huko mbele atajifunua yeye mwenyewe. Wakati nazungumzia kitabu cha Akaanza kutoka Musa, Yesu aliwaambia vizuri kabisa. Ngoja tusome hiyo afu turudi hapa. Luka 24:25. Akiwaambia yule Kleopa na mwenzake wakati wanaelekea Emau, safari ya Yerusalemu na Emau pale. 24:25.
24, 25, Biblia inasema hivi.
Can you read kwa utaratibu kabisa?
Okay.
Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito,
Akawaambia, msiofahamu. Uzito wa moyo uko kwenye nini? Twende tuangalie tu.
mizito ya kuamini yote walioyasema manabii.
Manabii. So prophecy ziko kwenye Agano la Kale, sababu ndo kitabu kilichokuwepo.
Yes.
Kwa Yesu anasema you guys did not grasp what's in the Old Testament. Ambacho tunaona kwenye Yohana 5. The same statement imekuwa refreshed tu.
Okay. Okay.
Angalia anapoendelea.
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Kwa hiyo hiyo ni rhetoric question. Ukinaweza kuweka kama statement itakuwaje? Ilimpasa Kristo, imeandikwa kule kwamba atapata mateso na kuingia katika utukufu wake.
Yes.
Hiyo unatakiwa uweze kusoma kwenye Agano la Kale.
Old Testament and grasp it.
To grasp that there is a promise of the death of Messiah. He will die and he will be glorified. Atakufa na atafufuka.
Okay.
You have to be able to see from there. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia verse iliyofuata.
Akaanza kutoka Musa,
Musa. Sasa ukisoma Biblia yako nyuma hapa imeandikwa kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo.
Mwanzo,
Naweza nikasema leo akaanza kutoka Musa Mwanzo, akaanza kutoka kitabu cha Mwanzo, akaingia kutoka Kumbukumbu la Torati, Mambo ya Lawi, Hesabu, akaja kwenye manabii wote, akaeleza kwenye hivyo vitabu habari zilizomhusu yeye mwenyewe, says Jesus.
kutoka Mwanzo.
Kwa hiyo unaposoma Biblia, not just reading, you have to be able to see Christ in the Old Testament. Hiyo ndo crisis ndugu yangu. Hiyo ndo tunaweza tukawalaumu Wafarisayo walikuwa watu kichwa ngumu, lakini inawezekana tukawa na kichwa ngumu ngumu square kuliko wao.
Ngumu zaidi yao.
Kwa hiyo tusinyoshe tu vidole. Are we doing what Jesus rebuked them of doing?
Sure. Sure.
Unaweza ukawa na boriti, unaweza ukawa na boriti mpaka unaweza ukawa una boriti mpaka unaona kibanzi kwenye jicho la mwenzako, kumbe una bonge la boriti. Kwa hiyo tunaweza kuona Mafarisayo walichemsha, lakini sisi tumechemsha na tumeevaporatisha.
Tumechemka zaidi.
You see that?
Wow, that's so good.
Yeah.
Wow.
Kwa hiyo hebu soma huo mstari wa 27, 26.
27.
26 umeshasoma?
Yes.
27.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote.
Manabii wote. Yaani nasoma kabisa unaona in absolute statement.
Okay.
He began at Moses and all the prophets.
The prophets.
It means all the prophets preached the message in 26. Christ shall die and rise in the third day and be glorified after that. Kwa quality ya kila nabii wa Agano la Kale pamoja na unabii wote utakaotoa juu ya viongozi juu ya nini, they have to be able to point to Christ.
Sure.
Kwa unatakiwa nao ukisoma uweze kuona haya. Ndio maana ugundua Biblia inahitaji shule kusoma. And you learn how to do Bible study before you start doing Bible study.
Yes, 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 yes.
Kwa kweli.
It's so powerful.
Yeah. Akaanza kutoka Musa na manabii wote.
Aha. Akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Yeah. Yeye mwenyewe. Nani? Yesu. Sio mimi, sio wewe. Yeye mwenyewe. Kwa hiyo Yesu anasoma Agano la Kale kama kitabu kinachomhusu yeye.
Yeye mwenyewe.
Na sisi kama tunamheshimu Bwana wetu, tunatakiwa tusome Agano la Kale kama kitabu kinachomhusu yeye mwenyewe.
Yeye. Okay.
So kabla tujaja kuangalia umuhimu wa hili neno la Mungu. Sasa ngoja tuulize swali rahisi. Kwa maelezo haya, neno la Mungu ni nini?
Neno la Mungu ni nini? Yes.
Kristo.
Kristo mwenyewe.
Usipomwona Kristo kwenye maandiko, hujaliona neno la Mungu.
You haven't seen the word of God.
Basi.
This is so powerful.
Yaani ona vitu vyote, ona siasa, ona sensa, ona sera, ona ndoa, ona kama hujamuona Kristo bado hujaliona neno la Mungu.
This is, but be able.
Bado hujapata neno la Mungu by reading that.
God, God, God.
So you can abuse the Bible, you can misuse the Bible. Kabisa.
Okay.
Kwa hapo ndo Yesu anaonyesha kama ndo msingi. Na alipokutana na wanafunzi wake kwenye hawa ni watu wawili.
Look.
The same Luke verse hiyo 24 hiyo.
Okay.
The same ukienda 44 alikutana na wanafunzi wake pale.
Okay.
Hapo tayari Yuda Iskariote ameondoka. Wamebaki 11. Angalia alichowaambia.
Kisha akawaambia, Hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi.
Kwa hiyo he taught them.
Aha.
Kwa hiyo hata inatuambia sasa kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana, kwenye hizo sharing his stories, kushare hizo parables, he was talking about himself. Yeye ndio point ya parable zote. Yeye ndio point. Kwa usipoangalia kwa jicho hilo, parables zina mean nothing.
Yes.
Uta abuse zile teaching aids zake ambazo ni parables. Angalia anapozungumzia hapo.
Okay, nikali pamoja nanyi ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Ya kwa angalia alichokifanya Yesu. Amefafanua alichosema kwa kina Kleopa. Sasa anasema lazima yatimie. Kwa hiyo unaposoma Old Testament you are reading the promises ambazo zitakuwa fulfilled ndani ya nani?
Fulfilled in the New Testament, Kristo.
Kristo. Umeona? Kwa you read futuristic kutokea kule. Lakini when you come to here, Yesu ana explain ya kwamba deal done by me. Kwa hiyo Agano la Kale ni prophecy, ni promises, ni plans of God ambazo zitakuwa accomplished ndani ya nini?
Sure.
The Son, Jesus Christ.
Okay.
Ni kitu cha msingi sana. Angalia, anasema hivi, amesema Torati ya Musa ni vile vitabu vitano vya Musa, wanaita the Torah au Pentateuch.
Yes.
Vitabu vitano vya Musa ni Torah. Kwa Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Kwa hata Zaburi ambayo tunatumiaga mara nyingi kulia maadui zetu, it's all about Christ.
Okay.
Is a major message in Psalms.
Okay.
Prophets, the major doctrine there is Christ. Moses books ambazo ndo base ya vitabu vingine vyote, sababu ndo Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati, ni Christ is in there.
Kumbukumbu la Torati, yes. Then,
Siku ya kwanza nilipoona hapo anasema I really want to, natamani zile notes alipokuwa anashare na wale watu wakati kwenye hizo wakati wanatoka na Kleopa wanaelekea Yerusalemu, nitaka kama vile notes angeandika tu Luka pale, ila bahati nzuri hakuziandika. Kwa hiyo inabidi utafute kwa kusoma Biblia sasa, kwa kuangalia mitume walichambuaje Agano la Kale.
Yes, you have, yes.
Now that's a very key. That's a very important message. Kwa hiyo nataka nijue Yesu alianzaje kutoka Musa na manabii wote. Ndio maana nikaandika kile kitabu. Alianzaje kutokea kule? Alifundisha nini? So ile jicho likaanza kuniambia how to see the Old Testament.
Yeah.
Okay. Alafu akasema na manabii wote okay, nini kimeandikwa? Lazima itimie. Nini? Kwenye mstari wa 45.
45 Biblia inasema hivi. Ndipo akafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Funulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Kwa hiyo mtu anaweza akasoma bila kufunuliwa. He opened their mind. Neno ku open pale, kufungua pale, neno la Kigiriki dianoigo.
Okay.
Dianoigo Kigiriki hakiongezi upako, lakini kusaidia kuelewa chanzo cha maneno, ambayo inazungumza kama lugha ya kufungua kitu kwa mara ya kwanza, kama kifungua mimba.
Okay.
Ukifungua soda alafu ukaifunga, sio diano, ukaifunga ile ya kwanza, kufungua ni dianoigo. Ukiifunga ukafungua tena sio dianoigo. Ile ya kwanza. Kwa maana hivyo wanafunzi wake hawakumuelewa before. Alipofufuka akawafunulia akili zao, maana he opened their mind. Aha, kumbe tukisoma Agano la Kale nataka tukuone wewe na ahadi ya kwamba utakufa na kufufuka, nataka tuone kule.
This is okay. God, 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 God.
Umeona anasema eh? Hiyo ndo alichokifanya, na hiyo sio teaching ya siku moja, ni 40 days class.
Man.
Tunachosoma hapa ni summarize summary of the summary ya Luka. Luka amecombine shule yote ya siku 40, he opened their mind. Sababu huwezi kuwatuma watu kama hawajaelewa, enendeni, aende kufanya nini?
Ukafanya nini?
So he spent 40 days opening their mind. Usoma kwenye Matendo ya Mitume 1 anasema akatumia siku 40 akiwafundisha mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Alikuwa hawafundishi uchumi. Alikuwa anafundisha uchumi sio kitu kibaya. Alikuwa anafundisha kufanya nini? Ku understand the Old Testament in such a way that you'll be able to see Christ as the promise there that he'll die and rise in the third day.
In the future.
Angalia hapo kwenye mstari wa 47.
God, God. Na kwamba 46, 46.
46, yes.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa.
Wapi? Hiyo ni Old Testament sasa anaisoma.
Okay, yeah.
Anaikusanya maana ya Old Testament ya kwamba if you read you know that Messiah Christ shall suffer.
Jesus, Jesus.
Kristo atateswa
God.
na kufufuka siku ya tatu. Unakumbuka kwamba anasemaje? Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Haja contradict, he's saying the same thing.
It is the same thing.
Kwamba kwa hiyo unaona Yesu anavyoonyesha kufa na kufufuka kwake kama jambo la msingi. Anasema manabii wote wamezungumzia kitu kama hicho. Ndio maana ndugu yangu, preach anything, kama huwezi kufundisha the reason for his death and resurrection, you are not teaching the word of God.
And resurrection, yeah. Yes.
Sababu kama every prophet of the Old Testament, kila nabii wa Agano la Kale alitabiri hiyo, maana yake ni jambo la muhimu.
Yes.
Hapo ndipo kuliko na uzima wa wanadamu. Hapo ndipo kuliko na ukombozi, kuliko na wokovu. Basi ukikosa hiyo, umekosa kila kitu. You see that?
God.
Tukikosa hiyo, tumekosa kila kitu. Kwa kifo chake sio mazingaumbwe, sio show. It meant something. Prophet wakaamua kuzungumza. Tukipata muda hapo siku nyingine ambapo tutapitia walisemaje. Yeah. Quickly, watu wengi wanaweza wakaizungumza kutoka kwenye Isaya 53. Lakini hawezi kuzungumza sehemu zingine.
Okay.
Aliongozwa kama kondoo aendaye machinjoni. They take that wengi. Lakini there is vast scripture kwenye Old Testament zikizungumza about his death and resurrection.
Wow.
Sasa hakuna mstari mmoja ulioandikwa Kristo atapata mateso, atakufa na kufufuka siku ya tatu. Hakuna single line.
Okay.
Wewe unajua umesoma, na kwa sababu ile Next Level Mentality Bible Reading Program, hakuna mstari ambao utakuta umeandikwa hivyo.
Yeah. Mentality. Yes.
So how did he get that? By reading the Old Testament together. Unasema, umewahi kuona unasoma kitabu cha Ngoswe. Unasema the major theme of this book ni uzembe. Umeona? Hicho ndio Yesu anasema. Kwa huku Edwin Semzaba ameandika juu ya nini? Uzembe.
Uzembe.
Okay. Kwa hiyo anasema Edwin Semzaba akaandika juu ya uzembe. Inawezekana hakuna mstari unaosema uzembe, lakini unaona mtu ambaye anaenda kufanya sensa, alafu anaharibu karatasi ya kura, unajumlisha ile unaita uzembe.
Uzembe.
Kwa Edwin Semzaba ameandika juu ya nini? Uzembe.
No.
Kwa Mwanzo mpaka Malaki ni nini? Ni habari za Kristo kupata mateso na kufufuka siku ya kufa na kufufuka siku ya tatu. Lakini hakuna mstari mmoja kwenye Agano la Kale unaosema hivyo. But still we can use imeandikwa. Kama ambapo unaweza kusoma Zawadi ya Ushindi alafu ukapata ujumbe mmoja. Una read kitabu cha kwa mfano unasoma kitabu cha Rais Anampenda Mke Wangu cha Mheshimiwa Eric Shigongo, lakini mwisho wa siku ana kaujumbe kamoja anataka aseme, lakini inabidi aandike papers nyingi kama karatasi 200, mapeji 200 kwa lengo la kuwasilisha ujumbe mmoja.
Moja.
Kwa hiyo ukiuliza what the aim of this book, atakwambia nitaka kuonyesha nguvu ya mapenzi. Kwa umeandika nguvu ya nini?
Ya mapenzi.
Mapenzi. Najaribu kuonyesha kwamba kwa nini hakuna mstari unaosema Kristo atapata mateso na kufufuka siku ya tatu. You can't find the verse, but that's the way you read the Old Testament yote ukileta pamoja.
Combine
Sasa the main theme of the Old Testament is Christ. Kama ambavyo tumesoma kule nini? Kwa Yohana 5. Kristo kufanya nini? Kristo kupata mateso na kufufuka au na kuingia katika utukufu wake.
utukufu wake.
Sababu na nini? We can check it later. Lakini in reading the Bible, we have to know the message first.
Sure.
Tunatafuta nini kwenye Biblia?
Sure.
Hilo swala la msingi.
Sure.
Sababu mwayachunguza maandiko, naweza mkachunguza vibaya and not find him.
Ah, God.
You find any other thing except Christ.
God. Oh, God.
Kwa lazima tumpate shujaa wa uzima Yesu Kristo. Yohana 5, naweza kumalizia tu maneno hapa ambayo Paulo alisema, Yohana alisema. Nani ambayo Yesu alisema kwenye Yohana 5 tulisoma 39 na 40
Yohana 5:39 na 40.
na 40. Yes, tunaweza tukacheki sasa mbele 45 mpaka 47.
Okay.
Naomba nisome.
Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Yesu hataji na mashtaka mapya, yapo tu yameshaandikwa.
Yuko anayewashtaki, ndiye Musa
Mnayemtumaini nini?
mnayemtumaini ninyi.
Sawa.
Kwa maana kama mlimwamini Musa, mngalimwamini Musa, mngeliniamini mimi.
Kama mngalimwamini Musa. Yes. Na mimi.
Kwa sababu yeye
Kwa nini umwamini Musa? Kumwamini Musa ni kumwamini Yesu.
kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Okay. Just a simple question, brother. Musa ameandika vitabu gani?
Vitabu vya kwanza vile vya Yesu vitano.
Vitano. Yesu anasemaje? Musa aliandika habari zangu wapi? Kwenye vitabu vitano. Kwa if I read Genesis, nikisoma Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, nasoma habari za nani?
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Yesu.
Hapo ni maneno ya Yesu. Hapo hatujasema tusomeje tuone. Tunasoma tu maneno ya Yesu. Asema kama, kwa hiyo anasema hivi, ukimsoma vizuri Musa utamuona Yesu.
Jesus.
Kwa hiyo if you are staying with Moses, kwa sema Moses, nataka unionyeshe kwa nini ulikuwa unaandika, unatoka na wow, Yesu.
Okay.
Sijui kama unaona, it's so plain. It's so haihitaji ufunuo, unaona kabisa kabisa.
47, hebu nimalizie.
Yeah, nenda 47.
Na saba.
Lakini
Lakini msipoyaamini maneno yake, mtayaamini wapi maneno yangu?
Unajua hapo umeacha neno maandiko yake.
Okay, yes. This is, but if you do not, okay, his writings.
Lakini yes, lakini msipoyaamini maandiko yake.
Msipoyaamini maandiko yake.
Sasa maandiko ya Musa tunajua hapa, hatuchanganyikiwi. Msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu?
Oh, God.
Okay, tufanye hesabu. Maandiko ya Musa, maneno ya Yesu. Kwa maandiko ya Musa ni sawasawa kabisa na maneno ya Yesu.
Maneno.
Kwa hiyo Musa na Yesu hawagombani.
Okay.
Ukisoma vibaya unaona kama wanagombana, lakini Musa aliandika habari za Kristo. Yesu anasema haya maneno yangu ndiyo yale aliyoandika Musa.
God.
Kwa lazima ufundishwe sasa namna ya kusoma maandiko ya Musa ili uone maneno ya Yesu.
God. God. God.
That's a school a church has to do. Yaani kanisa, NextLevelMentality, sijui ene ministry inatakiwa ifundishe watu uwezo wa kumuona Yesu kwenye maandiko ya Musa, kama ambavyo Yesu alitumia maandiko ya Musa kufundisha habari zake.
Maandiko, yes. So, yes.
Sasa hii kwa mambo yote tuliyosoma leo ni pamoja na kujua nini? Na manabii na pamoja na Zaburi pia.
That you, yes.
Kwa lugha rahisi, ukisoma Mwanzo mpaka Malaki kwa namna iliyo bora, unaondoka na ufunuo wa Kristo bila kuchanganyikiwa.
Okay.
That's a school.
God. Wow.
Ndio maana mtu anaweza akasoma Mwanzo mpaka Malaki still asipate. Kwa mimi naona tunayoongea ni kama prerequisite kabla ya kuanza kusoma Biblia.
Sure.
Unaondoka na hii mentality, I'm diving in the Bible. I want to read the Bible. Naanza Mwanzo. Can I teach about Christ from here? Mi mwenyewe can I see before I teach? Naweza nikasoma kama Yesu nikaona Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Can I see? Yeah.
God.
Kwa Wakristo hawataki kuogopa these tough questions, lakini tunatakiwa turudi nafasi ya kuanza kuvalue huduma ya kufundisha na kuchambua maandiko haya ili wote tuweze kumwona Kristo kwa uwazi, ili tuseme tena Agano la Kale ni msitu mnene, Biblia haieleweki, mambo ya Mungu ni magumu, imani vitu ambavyo haviingii kwenye akili.
Sure. Sure. Sure.
Now he opened their mind to understand scripture. Huwezi ukapata imani bila kutumia akili. Unapokea kwenye akili, ina affect moyo wako.
Sure.
Umeona eh? Kwa hiyo ni mambo ya msingi. Kwa hiyo reading that inakupa light. Wow.
Powerful.
Unaona?
This is so powerful.
Unaona? Kwa hiyo kabla hatujasoma tunahitajiwa umakini. Umakini kwenye kusoma.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kumuona Yesu kwenye Agano la Kale if you are not paying attention to details.
Sure.
Utaona tu nyoka wa shaba, utaona tu miti, unaona tu safina, unaona tu wakina Musa, wakina Yusufu, wakina nani. Where is Christ?
Shami wanakuja, yes.
You are just walking the shambles. You don't see what you want. Uko hapa na hapa unakamata hiki na hiki lakini hupati chochote.
Bora hata kwenye nyoka wa shaba, maanake ina portray us.
Nyoka wa shaba kidogo watu wanaelewa na safina kidogo. Safina ni Bwana Yesu. Na nyimbo tunazo. Now come with the other places.
Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God, oh God.
Yeah. Kwa hiyo sasa haya ni mambo ya msingi.
Hebu twende.
Nataka niseme mambo kadhaa sasa hapa.
Mm.
Kwa ufahamu huo inatuonyesha kwamba tunahitaji kuwa makini kwenye kusoma Biblia.
Yes. Mm. Sawa.
Kwa sababu ukisoma vibaya Biblia unaweza ukatumia kuua. Ngoja nikwambie ukweli kabisa.
Mm. Mm.
Paulo alipokuwa anaua wanafunzi wa Yesu, alijua anafanya ibada, anamtumikia Mungu wake kwa uaminifu kabisa.
Yeah.
Serving Jehovah by killing them. Kwa nini? Sababu nakumbuka baada ya kuokoka alikuwa anasoma kitabu kile kile. So kitabu ambacho alikuwa anatumia kuulia na kukitetea, sasa hivi watu wanataka kumuua kwa sababu ya the same book.
Yeah.
Kitabu alichosoma Farisayo na alichosoma Yesu ni kile kile, lakini the way they read and interpret ni tofauti. Kwa kuna umakini, kuna namna.
Okay.
Na Bwana wetu Yesu Kristo ametupa pattern.
Mm.
Na who do we learn from? Christ.
Mm.
Unaona, kwa kitabu ambacho walikuwa wanasoma, aliposoma waliokuwa wanampinga Yesu, Mafarisayo, Masadukayo na Mafarisayo walikuwa hawaelewani, Yesu walikuwa wanasoma kitabu kimoja.
God.
Yesu walipotaka kumjaribu Yesu walitumia kitabu hicho hicho.
Mm.
Walipotaka kumua walitumia kitabu hicho hicho.
Hicho hicho.
Walipotaka uponyaji wanataka kutumia kitabu hicho hicho.
Watumia hicho hicho, hicho hicho. Mm.
Kwa kuna shida. Kwa lazima inahitaji umakini. Na labda niseme kitu kingine wakati tunaenda huko mbele, tuangalie kitu kingine.
Yes.
Unajua pia Biblia tunayosoma limeharibiwa kwa sababu hatusomi kwa utulivu, tunanyofoa mistari. We don't want to read. Na nashukuru kwamba NextLevelMentality ina Bible reading program. You read the chapter, you finish. Watu wengi wana mistari pendwa, they don't read the whole thing.
Mm.
Wakisoma Genesis 1 wanaenda mstari wa 26.
Moja. Hapo mwanzo. Twende 25, 26, 27, akijitahidi sana amemaliza.
Yeah. Pale hapo umemaliza. Amejitahidi sana kusoma hizo tatu.
Mm.
Ukienda unaenda Kutoka, huwezi kusoma Kutoka 1:1.
Mm.
Wakristo wangapi hawajui Kutoka 1:1 na nini? Bora hata Mwanzo 1:1. Kutoka 1:1 wengi hawajui. Tunajua Kutoka 14:14. Nyamazeni kimya naye Bwana atawapigania. Ukienda Ayubu, lazima Ayubu na Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani ipo mema. You don't read the whole thing.
For God, God, God.
Ndo shida ya kwanza kubwa tulionayo. Sasa huwezi kuelewa kwa kunyofoa mstari kwenye kitabu.
Mm.
Not. Biblia ni literature material, doctrine, fundisho. History na historia zipo, zimepangwa.
Mm. Mm.
Unaona? Watu wakienda labda uwai pale, uwai kitabu gani? Kumbukumbu la Torati. Fast forward either upite 8 au 28. Kwenye 8 utapiga 8:18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Alafu you don't usome kuanzia 1, you don't want that.
Huko kwingine bado.
Alafu ukienda 28 unaenda 13 ambayo inasemaje?
Mm.
Utakuwa kichwa wala utakuwa mkia.
Na wala sio mkia.
Lakini hausomi moja.
Kuna yes.
Ikiwa utazishika sheria za Bwana Mungu wako ni kuagizayo leo na kufanya kwa bidii, ndipo.
Kuna vitu vingi sana huku juu.
Na huku chini nasema usipozishika leo utawa mke na mwingine atalala naye.
Mm.
Hatutaki hiyo. Utapanda mzabibu na mwingine atakula tu.
Mm-mm.
Magonjwa yote.
That's not what you want to hear. Fast, fast.
Lakini hata hiyo nyingine, we don't read everything. Hatutaki kusoma kila kitu. Tunataka tu tuwae.
Oh.
Tuna haraka sisi Wakristo.
Ah, kwa tunapokwenda tutakuwa na fast scriptures package.
Wakristo tuna haraka. No. Yeah.
Tuna fast food, tuna fast everything.
Fast food, fast na fast scripture. Yaani ukiumwa na mstari yako ya kushikilia tu, but you don't read the whole thing.
But you don't read the whole thing, yeah.
Kwa namwambia mtu mmoja, unajua tunasoma hata vibaya wa Filipi 4:13.
Yes.
We run so quickly.
Sema
Na yaweza mambo yote katika anitiaye nguvu.
weza mambo yote.
My brother, mambo uliyosoma ndo unaweza kufanya.
Uko juu.
Ni kwambia be a surgeon, mkate mtu tumbo hapo sasa hivi.
Mm.
You can't. Na Kristo hawezi kuinspire kufanya hiyo kazi kwa sababu you are not qualified.
Mm.
Wewe mwenyewe huwezi kumtrust mtoto.
Mm.
Mimi ukija, unajua mimi sio daktari, sijasoma udaktari.
Mm.
Nikamwambia naweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Naomba hicho kisu. Umenipa mtoto wako, utakubali? Utaniambia wewe huwezi hayo.
Haiwezekani. It doesn't work that way.
Okay.
Even Paul wakati anazungumza hivyo kulikuwa na vitu vingi amezungumza mpaka ana yes, amezungumza vingi sana.
So ili amesoma juu mpaka afike pale, he said a lot juu pale. Na mbele akasema hivi. Actually alikuwa anazungumzia habari za kuweza kila kitu.
Mm.
Kila kitu kwenye muktadha ule ni mambo haya, this, all this, not all everything.
Yes. Not everything, yeah.
Usio kwenye blanketi all this.
Mm.
Amesema najua kudhiliwa, najua kuzidishiwa, nimefundishwa kushiba na kuwa na njaa.
Amefundishwa kushiba, amefundishwa kuwa na njaa, kuwa na vingi, kuwa na vichache.
Hiyo ilikuwa nini? Contentment.
Yes.
Contentment is what you get in Christ. Unaweza kuwa poor yet content. Unaweza kuwa rich yet content.
Yes.
Kwa sababu kuna watu ambao ni rich but they are not content.
Content. They are not content. Yes.
Hawajaridhika.
Still they can steal to get more.
Mm.
They can fight, wanafanya uchawi wapate more because they are not content.
Mm. Mm. They're not content.
Lakini kuna maskini haibi because wako content.
Sure.
Still they can work kazi za heshima, kazi nzuri, and they are poor.
Mm. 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 Mm.
No, kwa sababu ya contentment waliopokea wapi?
Contented.
Katika Kristo. Now you see, ina make sense kwa ufahamu wetu tukigundua kwamba mimi nimefanya study, mistari pendwa karibia yote yanatumika vibaya.
Mm.
Out, yamekuwa pulled out of context.
Yeah. Yeah. Mm.
Umeifanya ikawa offense scripture.
With wrong interpretation.
Kwa in reading, kama reading haiko vizuri, interpretation haiwezi kuwa vizuri.
Mm. Hawezi kawa vizuri, sure.
Kwa nini usome Wafilipi 4 yote upate alikuwa na haya mambo yote ni yapi?
Mm. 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 Mm.
Unaona? Kwa nini tusome tu mstari fulani tukomae nao?
Tuache mengine.
Kwa nini tujifukize kwenye mstari fulani tutabaki pale pale?
Yes. What are we except tunakimbia keep escaping? What are we escaping?
Tunakimbilia kipi? Do we want to be the saviors of the world in the single night?
God, it doesn't work that way.
We can't. Unajua, ngoja niwaambie nilichogundua. Unajua hata Mungu ni mvumilivu. God himself is patient.
Yes.
Alitabiri miaka mingapi Yesu atakuja? Many.
Mingi.
4,000 years, many years, and he's not in hurry.
Yes. Mm.
Okay, Yesu mwenyewe Mungu katika mwili, incarnation, ali undergo process ya ukuaji wa kibinadamu. He actually took that.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa hana uwezo wa kuzaliwa leo pa kesho akakua.
Pap na kwanza kazi akaanza kuhubiri na no.
Akaanza siku hiyo hiyo na akafa kesho kutwa.
Mm.
Alikuwa na uwezo.
Mm. But he followed.
But he valued passions, procedures of humanity kwa sababu he became a man.
Mm.
Unajua, najua kwamba inawezekana kwa sababu wakati wa Yona mti uliota na ukanyauka within the same day.
Mm, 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 mm.
Umeona?
Yes.
So God can do that.
Mm.
But na ndio maana hata wewe hakupush kila kitu kiweze siku moja.
Everything, yes, at once.
No. No. Ndio maana God long suffers longs and a long suffering in his life. He can wait for years. Mungu hana haraka. Ndio maana speed sio tunda la Roho. Uvumilivu ndio tunda la Roho. Speed sio tunda la Roho.
I love that.
Yeah. Hata utake nini, there are things. Mtu mmoja aliwahi kusema huwezi kuwa na haraka kiasi kwamba unawapa wanawake 9 mimba ili wapate mtoto siku ndani ya mwezi mmoja. You can't, you still wait for 9 days.
It doesn't work that way, yes. But yeah.
Hata kama umeomba miracle baby, you stay in the womb for 9 months.
Mm, mm,
Kwa hii haraka inatufanya tuwe na mistari pendwa na hataki, sio vibaya kusoma mstari na kutaka kuutafsiri, lakini utafsiri kama kisiwa, una read the whole thing.
mm, mm. In a context. Yes, understand it.
Sababu hata mimi sipendi unikoti kama mstari, nataka ukanisikilize yote niliyosema kabla ya kujudge.
Mm, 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 mm.
How can you judge without hearing everything? How can you judge also without reading everything? Ndio maana ukiniuliza cha kwanza Mkristo anachohitaji ni thorough reading. Just read the Bible throughout.
Yes. Kwanza, yes.
Usitafute ufunuo, just read.
Mm, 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 mm.
Kama mfano usoma vitabu vyetu vya literature shuleni, you just read first.
Read it, yes.
Then tutasema let's study now. Kwa Bible study is not possible before reading.
Reading program.
Hizi reading programs zinasaidia sana kama sasa watu wakijua now how to pay attention, kwa sababu you can read and not get anything.
Mm. Yes.
Sababu Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo sehemu nyingi, anawaambia, anauliza maswali, Yesu anarudisha swali, je, hamkusoma?
Okay.
Na you are, sorry, you are talking with a lawyer, a professor of the doctrines of Moses and prophet.
Mm, mm,
Unaongea na mtu ambaye amesoma, Farisayo, anaitwa rabbi, mwalimu.
mm,
Rabbi ni lugha ya heshima kwa Yahudi ya mtu ambaye amesoma vizuri mambo ya dini.
mm, mm,
Then rabbi anakuja kumuuliza Yesu a question. Yesu anauliza swali, haukusoma? Maana yake ile neno haukusoma kwenye sehemu nyingi ambapo tunaweza tukapitia, ile neno hamkusoma alikuwa anamaanisha neno Kigiriki anaginosko, ambayo maana yake paying attention to details when you are reading.
mm.
Ni kusoma kwa kuangalia na kuangalia na kuangalia.
That's a following. Yes.
Sababu ile neno la kwanza ana maana yake by repetition. So you read again and again na kuangalia alikuwa anamaanisha nini kabla ya kufika na conclusion.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo that's where we are failing as Christians.
Okay.
If we do that, we'll be able to build culture nzuri ya usomaji wa maandiko bila kuwa na haraka.
Okay.
Then tunajenga msingi mzuri ya Wakristo ambao they don't just fast track wanachotaka kwenye maandiko.
Mm, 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 mm.
Wanataka wasome Kwa utaratibu na kuhakikisha kwamba wanapata ujumbe uliokusudiwa.
Ili waweze, yes, understand.
Kumbuka, unaposoma Biblia, wewe sio main audience.
Okay.
Yesu hakuwa anaongea nawe direct, alikuwa anaongea na Petro. Kwa wewe unapata kama reported speech.
Okay.
Kwa unatakiwa usome kwa makini na kuelewa alikuwa anamaanisha nini.
Na hiyo position ni ya muhimu sana.
Yeah. Unakaa alikuwa anaambia kina nani?
Alikuwa anaambia kina nani? Yes.
Kwa mfano, anamwambia Petro wakina Petro kwenye Mathayo 24, anamwambia kizazi hiki hakitapita. Wewe ukisomaje unataka kusomaje? Kizazi kile hakikupita kabla hili alichosema kutimia.
Haki, yes.
Sasa Yesu amesema kizazi hiki na unajiweka wewe. Anawaambia hamtamaliza Yerusalemu kabla mwana wa Adamu hajaja.
May God help us.
Hamtamaliza Yerusalemu, sio wewe.
Alikuwa anawaambia wao.
Wow. Kwa unaanza kuwaona kwenye mazingira yao kwanza. Hiyo ni kupay attention. Hiyo ni kupay attention tu. Kwanza kuona ya kwamba okay, alikuwa anaongea na nani? Hiyo tu ni kusoma. Hiyo ni muktadha yenyewe ni muktadha. Alikuwa anaongea na nani? Unaona? Na kubaki kwenye kile ambacho mwandishi anasema kwanza kabla hujapata revelation yoyote. Sababu you can't have revelation if you have not understood it.
Sure.
Kwa kwanza unaelewa kabisa, na ndio maana Mungu ametupa we use natural mind kwenye kusoma Biblia.
Sure. Okay.
Lakini by the help of God when we read now tunapata taarifa maana sahihi kwa kupay attention to details.
Attention, yeah.
Basi. That's very important. Vitu vingi tungeacha kuvitumia kama tungepay attention to detail. Juzi nilikuwa nacheka sana baada ya kugundua sema Ayubu akasema, mtu mmoja alikuwa anasema Ayubu akasema mjue sana Mungu ili niwe na amani ndipo mema atakayojua.
Sure. Ile mama.
Hata sio Ayubu amesema. Ukisoma 22 mstari wa kwanza ni Elifazi Mtemani alikuwa anamwambia Ayubu kwa kumnanga kwamba hamjui Mungu.
Kina safari.
Wewe humjui Mungu, mjue Mungu ndio maana majanga yanakupata. Unafika 32, Elifazi Mtemani anakuwa corrected na Elihu.
That is the problem ambayo tunakuwa nayo. Na safari, yes.
Elifazi Mtemani, Sofari, Bildadi na nani na Ayubu anakuwa corrected na kijana ambaye watu kusoma kitabu cha Ayubu hatumuone, anaitwa Elihu.
Elihu.
He literally corrected them. Labda nisome hii, labda tunaweza kusaidia.
Twende, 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 twende.
Nataka tu tupate ile umakini wa kusoma Biblia.
Yes. Yes.
Ayubu iko nyuma ya nani? Nyuma ya Zaburi.
Sawa.
Angalia pale. Aha. Kwa waliongea, unajua unaposoma hapo unasoma majadiliano.
32, right?
Elifazi anaongea, Ayubu anajibu. Bildadi anaongea, Ayubu anajibu, anajibu mwingine. Walikuwa wanamnanga watu watatu. Sasa kwa mfano, ukifika 32 discussion na change. Watu wengi sana tumetengeneza doctrine kwenye Ayubu 1, 2, 3.
God.
Hatujawahi kufika 32. Na many people have not reached there. Siku tulikuwa nasoma na rafiki yangu natoka Arusha kwenye gari, we started to discuss how tumepataje hizi tafsiri? Mbona hapa tujasoma kitabu kizima? Kwa kama kuna makosa yalisemwa, yamekuwa corrected ndani ya kitabu hicho hicho. Shida ni kwamba unaweza ukarely kwenye makosa kwa sababu hujasoma mbele.
Sure.
Yaani kama kipindi hiki tumekosea mwanzo, dakika za mwisho tukajirekebisha, lakini hakuna mtu aliyesikiza mpaka mwisho.
Sure.
Kwa hiyo ameondoka na yale ya mwanzo ambayo ni makosa.
Na yale ya mwanzo, yes.
Na angalia correction unayopewa hapa. Mstari wa kwanza kabisa. Sasa basi hao watu watatu wakaacha kumjibu Ayubu kwa sababu alikuwa mwenye haki machoni pake mwenyewe.
Akiwa mwenye haki machoni pa mwenyewe, okay?
Hiyo yenyewe ni shida ya Ayubu tena.
Yeah.
Self righteous. Sio kitu kizuri. Anasema ndipo zikawaka hasira za huyo Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi. Nimeona Kiingereza inaitwa Buzite. Sasa huyu ndugu alikuwa Buza au wapi sijui. Buzite. Sasa katika jamaa ya Ramu juu ya Ayubu kwa sababu alikuwa amejipa haki mwenyewe zaidi ya Mungu.
Zaidi ya Mungu, yeah.
Okay, kwa hiyo unaposoma Ayubu 1 mpaka 31 kuna mtu anajihesabia haki zaidi ya Mungu.
Haki, yes.
Don't take everything he said. Ndio umakini unaanza kupata hapa. Mtu aliyejihesabia haki zaidi ya Mungu unampaje maksi?
From, okay.
There should be errors kwenye 1 mpaka 31.
Mpaka 31.
Na Bible ni honest book. Error za Ayubu zimeandikwa ili uzione, usifanye error alizofanya.
Yes.
Shida ni kwamba usiposoma yote huoni error ya Ayubu na correction of his errors. Kwa unaondoka na error kwa sababu umeishia 30.
Alafu unasimama na era unafundisha
Na unafundisha hiyo error.
Ungefika mpaka 42 ungeepuka hiyo era, usingesimama Jumapili kuifundisha. Sasa angalia. Alafu asema tena sasa mstari wa 3, tena hasira zake ziliwaka juu ya hao rafiki zake watatu kwa sababu hawakupata jawabu.
Okay.
Kwa mambo aliongea kina Elifasi sio majawabu. Lakini wamemhukumia Ayubu makosa. Basi huyo Elihu alikuwa anangoja ili anene na Ayubu kwa sababu hao wengine walikuwa wazee kuliko yeye.
Sawa. Kuliko yeye.
Kwa aliwapa heshima kwa sababu ni wazee.
Okay.
Na akasema hapa vizuri. Basi Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi
Akajibu akasema.
akajibu kusema, mimi ni kijana na ninyi ni wazee sana, kwa hiyo nalijizuia nisithubutu kuwaonyesha nionayo. Kwa alitulizana. Nilisema yafaa siku ziseme age, eh?
Sawa.
Sawa, eh? Na wingi wa miaka ufundishe hekima.
Hekima, sawa.
He'll correct that. Kwa usikopi tu hii, ataicorrect alichokisema. Akasema, lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa akili.
Imo roho ndani ya mwanadamu.
Kwa hiyo sema actually God can give a person revelation hata kama ana umri mkubwa. Na sometimes kijana anaweza akatoa wise counsel.
Sure.
Hii sio kutoheshimu wazee, lakini inaonyesha not always days gives nani, days give understanding.
Sawa.
Days speak and multitude of years inaweza teach wisdom. You can be old and then very young intellectually or in the mind. Mbona anachosema hapa?
Okay.
Mstari wa ngapi huo?
Wa 10.
Wa tisa anasema sio wakuu walio wenye hekima wala sio wazee watambuao hukumu.
Yes. Watambuao hukumu. Yes.
Amerekebisha ngapi? Ile ya 7, yafaa siku ziseme na wingi wa miaka ufundishe.
Yes.
Lakini anaonyesha sio wakuu walio wenye akili wala sio wazee watambuao hukumu. Basi nilisema nisikilizeni mimi nami nitawaonyesha nionavyo.
Nionavyo.
Basically, baada ya Elihu kuongea hakuna tena kati ya wale rafiki zake walioongea. The first step ni Mungu anaongea. Na Mungu ameongea asimcorrect Elihu, lakini kuendorse alichosema Elihu. Kwa doctrine tunapata kwa Elihu na maelezo ya Mungu.
Yes.
42 Elihu, Ayubu anatubu. 42.
Okay.
Nisema paying attention na kusoma kila kitu yote. Anasema ndipo Ayubu akajibu, mstari wa kwanza, akamjibu Bwana. Kwa hiyo Bwana aliongea hapo mpaka 42, 41 huko. Akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu. Haya ndo maneno anachokiri. He is repenting of what he done.
Yes, yes, yes.
Mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua.
Ya kunishinda mimi nisiyajua.
Sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno. Mstari wa 8 anasema hivi, matano, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, lakini sasa jicho langu linakuona.
Mm. Okay.
Ukisoma Message anasema I've been hearing of you via rumors. Kwa anachosema Ayubu pale, anasema I've said rumors about God. I didn't know what I was saying.
But now I see.
But now I see clearly and I was wrong. Na amesema hapa kabisa, anasema hivi, kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu, anajuta na kutubu katika mavumbi ya majivu.
God. Na kutubu katika, yes.
So he's saying what I said was wrong. Sasa sisi tunabaki na what he said. Bwana ametoa na Bwana alitoa. Was it right? Tungetakiwa kustudy pia.
Yeah.
Sawa. Tupate mema kwa Mungu, tusipate na mabaya. Was it right? Tunatakiwa tustudy kwamba hizo statements za Daudi ziko sawa.
Study tena, yes. Yes.
Inakubaliana na tabia ya Mungu, au alimsingizia Mungu, au aliona Mungu ndio anachemsha, yeye yuko sawa.
God. Oh God.
Naona eh? Because that's just very important, paying attention to detail.
Attention. Attention.
Na namna nyingine ya kwanza ku pay attention to detail kwenye Bible reading, just read thoroughly.
Mm.
Usitafsiri Ayubu 1, soma mpaka Ayubu 42 kwa kuangalia nani anaongea, anaongea kwa nani, anaongea lugha gani, anaongea wakati uliopo au wakati ujao, ameweka msisitizo gani, mambo gani yamerudiwa.
Mm. Kwenye context ipi? Kwa nini? Yes. Mm.
Baadhi ya mambo tu marahisi kwenye kustudy. Kwa when you read thoroughly, you pay attention.
Attention.
Kwa neno la Mungu sasa ni muhimu tu kama tutapata tunachotaka kupata ndani yake, kabla tujacheki ule umuhimu wake sasa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ni muhimu kwa sababu hiki ni kitabu pekee kinachohusu imani yetu, hatuna kingine.
Yes.
Kwani tusome vibaya? Kwani tusome vibaya?
Maana watu wengi hata kusoma Biblia kwao ni vichekesho, ndugu yangu. Ni ile abracadabra. Ndio, nataka tu nisijisikie vibaya sikalala bila kusoma Biblia.
Yeah.
Kwa hiyo unafanya hivi. Baba, niletee eneo langu.
Popote nitakapofika, amen. Hapo mstari wa pili, tazama naja upesi kumlipa.
Tazama naja upesi sasa. Baba nitakase, nisamee. Unakuja usiku. Unasema Unasema, ukisoma gumu unasema hili sio neno la Bwana. Unafunga tena unasema Waongo wote sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Sio, na wewe umedanganya mchana hapa. That's not how you read the Bible.
What's the place of the word of God in the life of a believer?
Yeah. Now, nitatoa summary sababu we won't have wonderful a big time.
Yes, we are actually.
Kwenye Wafilipi, kwenye Waefeso 4 kuanzia 11, I'll just give summary. Ametoa zile ofisi pale akataja mitume, manabii wa kuimarisha.
One, yes.
Yes. Alafu akasema kuimarisha ili kazi ya huduma itendeke. Kwa lugha rahisi, cha kwanza ataweza kufanya vizuri huduma kama akipay attention kwenye neno la Mungu, akifundishwa vizuri.
Yes. Okay.
Akasema ili kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe.
Ujengwe.
Lakini mstari wa 18 anasema tusiwe tena watoto wachanga tukitupatupwa na kila elimu na hila za watu. Umeona? Kwa lugha rahisi inamsaidia Mkristo kukua kiroho.
Okay.
Kukua kiroho kunamsaidia afanye huduma vizuri. Sawa. Namba 2, inamsaidia yeye kutoyumbishwa na mafundisho potofu. Hiyo ziko tu kwenye Luka, kwenye Waefeso 4:11 hadi 16. Tayari inaonyesha aina angalau ma benefits mbili za neno la Mungu.
Mbili. Yes. Yes.
Neno la Mungu maanisha uchambuzi sahihi wa maandiko na kuona kile ambacho kinatakiwa kuona kwenye maandiko.
Okay.
Haya ni mambo ya msingi mawili, ukuaji wa kiroho kwa maana ya kufanya huduma, sawa?
Mawili. Wow. Okay.
Na ukuaji wa kiroho kwa maana ya kwamba you can detect mafundisho potofu na yasikuchukue. Haya ni mawili ya msingi ambayo Wakristo wengi wana struggle nayo.
Christians need to know, yes.
Yeah. Lakini ya tatu, neno la Mungu linapopewa kipaumbele katika maisha ya mwamini inamsaidia yeye kukua kiroho. Kukua kiroho maana yake anaweza kumdhihirisha Kristo katika mwenendo wake, conduct zake. Na ndio maana Petro anaandika kwenye Timotheo, Petro wa pili 3:18, anazungumzia habari za kueni katika neema. Yeah. Na sehemu nyingine anazungumza kwa kueni katika neema kwa kumjua. Kwa hiyo lazima kuna ujuzi.
Knowing.
Huwezi kukua kama hujui. Kwa hiyo the function of mind, so you have to be taught. Lazima ufundishwe ili ujue, ili ukue.
Ukue.
Neno ambalo hujalielewa huliwezi kulifanyia kazi na huwezi kukua.
Okay.
Ndio maana Yesu kwenye mfano wake wa mbegu ile ambayo imeanguka kwenye sehemu ambayo kulikuwa na nani?
Kuna udongo mzuri, kuna miba, kuna mwamba na kuna kusongwa.
Yes.
Yes, ile miba kusongwa, yes.
Ile ambayo imeanguka kwenye njiani, amfananisha na mtu ambaye amesikia na hakulielewa, anakuja mwovu analichukua.
Ikakanyagwa na yes.
Kwa ni sehemu ya kuelewa ni muhimu sana.
Ili usi.
Kutokuelewa nikawa nimetupwa tu, linaondoka, mwovu analichukua au haliwezi kuwa na matokeo kwenye maisha yake.
Yes. Okay. Okay.
Kwa hiyo inamsaidia kwenye ukuaji. Ndio maana anasema kama watoto wachanga watamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ambayo neno la Mungu, mpate kukulia wokovu.
Tamanini maziwa yasiyogoshiwa, yes. Kovu.
Kwa hiyo proper Bible interpretation ambayo inafanyika consistently kila mara, kama ambavyo wanafanya kwenye Matendo ya Mitume, walikuwa wanakutana day to day wakijifunza ile proper teaching, ile fellowshipping na with the word of God.
Fellowship, yeah.
Kwenye Matendo ya Mitume 6 akasema hatuwezi kuliacha neno na kudumu mezani. Neno na maombi na kudumu mezani. Actually they always put them together, neno na maombi.
Together, yes.
Hatuwezi kuacha neno na kulihudumia neno, hatuwezi kuacha maombi na kulihudumia neno, alafu tukaanza kugawa tu chakula mezani. Lakini watadumu kwenye kufanya haya. Kwa hiyo ni kwa sababu inawasaidia Wakristo kukua.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tumeona kwamba inawasaidia kwenye conduct, inawasaidia kwenye ministry, inawasaidia kwenye avoid deception, mafundisho potofu.
Yes.
Kwa mwenendo wake unaathirika anapolishwa zaidi neno la Mungu. Kuna Wakristo wengi ambao the more wanavyojifunza neno la Mungu wanakuja kwenye uhalisia wa kuacha vitu ambavyo walikuwa na struggle navyo.
Sawa.
Sometimes wengine wanaanza kushuhudia it naturally. How did I change that? Lakini kwa sababu kuna continuous feeding. Mtu mmoja alisema mimi sitaki hata kusoma neno la Mungu kwa sababu nina tabia mbaya. Nikasema hapo umekosea. Umesema sitaki kutumia dawa kwa sababu na ugonjwa.
Because, yeah.
Ndicho anachomaanisha. Sasa hata mimi sijisikii kabisa kuomba.
God.
Unatakiwa Uombe zaidi. Na maombi sio hisia kwamba mpaka nijisikie kuomba. No, no, no. Kuomba ni kufungua mdomo.
All time, yeah.
Kama ambapo unaweza ukawa ujisikii kula na bado ukala, sababu usipokula utakufa. The same to the word of God and prayer. Kwa ukimix hizi ingredients, the word of God na prayer, ndio unaanza kuona maisha ya mwamini yanayobadilika kwenye mwenendo, kwenye kuepushwa kudanganywa, maana wadanganyifu ni wengi, lakini pia kwenye huduma. Kwenye huduma tunazungumzia mwenendo wake kwa habari ya uinjilisti, kwenda kuwafikia watu wengine na kuwalea wengine kwenye ukuaji wa kiroho. Hiyo ndio huduma basically. Kwa kule kuhubiri na kushare neno la Mungu ndio huduma basically.
Kuna mara kadhaa nimeona neno la Mungu nafananishwa, likikosekana inafananishwa na utoto, kuyumbishwa.
Yeah.
Sijui kama unapata hiyo picha.
Yeah. Yes, yes, yes.
Yes. Kuna connection kubwa sana kati ya neno la Mungu ndani ya mtu na upepo ukija kumyumbisha, lakini pia na utoto, uchanga, something like that.
Yes, yes. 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 Na tunaweza tukaisoma hapo, tunaweza tukaisoma hapo kwenye hiyo wa Efeso ile, Waefeso 4. Tufanye quick hapa, Waefeso 4.
Okay.
Paulo aliandika vizuri wakati anazungumza kazi ya wale watu waliotajwa pale. Na naye alitoa wengine kwa mitume na wengine kwa manabii na wengine kwa wainjilisti na wengine kwa wachungaji na walimu.
Ndio.
Akasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kazi ya huduma itendeke hata mwili wa Kristo ujengwe. Alafu angalia maneno haya, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu. Huwezi kumfahamu kama ufundishwi.
Yes.
Na amesema hapa kumfahamu sana mwana wa Mungu. Tusema Kristo ndo neno la Mungu.
Yes.
Kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu ndo inaleta spiritual growth.
Sana mwana Mungu, it's yes.
Unaweza ukafundishwa mambo yote, kama sio katika Kristo haukui kiroho.
Okay.
Kama kumfahamu sana mwana wa Mungu ndio inakukomaza wewe. You can read the Bible, ukajifunza all leadership principle, all, lakini kama hakuna ufunuo wa Kristo,
Unaweza kufundishwa yote. But if there is no Christ in it,
utakachotokea ni kwamba you just have knowledge of many things but no Christ.
but no Christ.
Lakini kumfahamu sana mwana wa Mungu ndio inaleta ukuaji wa kiroho.
Okay?
Ndio maana nikasema kwenye definition za neno la Mungu, tusipofika kwenye Kristo tumefika pabaya. Popote ambapo tutapaki, tumepaki kwenye wrong parking.
Yes.
Kwa Christ is the destination. Na ndio maana akasema hivi, tukufahamu sana mwana wa Mungu hata kwa mtu mkamilifu. Na hata, unaona ukamilifu unatokea wapi?
Yes.
Hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
God, oh God, oh God.
Kwa hiyo ukiuliza nani anatakiwa afundishwe sana, ni Kristo. Unatakiwa ufundishe wa Kristo habari za Kristo. Unaona wa Kristo, eh? Ufundishe wa Kristo habari za Kristo mpaka aanze kukwazika kwamba wanamsikia Kristo sana.
Habari za Kristo.
Kwa sababu inawezekana wasitake, lakini ndo dawa wanayohitaji.
Oh, this is super good, yes.
Hiyo ndo prescription for spiritual growth, more of Christ.
Wanaohitaji, yes. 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 Yes.
Na akaonyesha kwamba mstari wa 14, ili tusiwe watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Tukitupwa huku na huku. Za udanganyifu.
Kwa watu wengine wanafikiri kwa nini tunafundisha sana habari za Kristo, ni kwa sababu tunawalinda na mengi hata kama hawajui ni nini. Kwa hiyo sio tu kwamba utakuwa mjinga kwenye kufanya huduma, utakuwa haujawa equipped for ministry, lakini pia hautachukuliwa na upepo.
Hautachukuliwa na hiyo.
Sasa usipokuwa na hayo, unakuwa hauwezi kufanya mambo ya huduma effectively, lakini pia unakuwa kama mtu anayeyumbishwa na upepo. Yaani actually unakuwa hauko satisfied. Kwa sababu Kristo ndo satisfaction.
Hauko stable. Yes.
Haujapata kwa uchambuzi wa maandiko Kristo. Hauchambuliwi Kristo sana. Akija mtu anagawa mkojo utaenda. Akija mtu anafanya kitu fulani utaenda. Akija unatafuta tu something new kwa sababu
Na watu wanatandikwa viboko kanisani, nimeona ya.
uko honest, unatafuta kitu cha kukutuliza na kukupa majibu ya maswali mengi ulionayo.
But you have nothing in it.
Kwa hiyo kama mchungaji afundishe Kristo, anawaacha wale watu kwenye gap, kuna connection aweki. Asipoweka hiyo connection, atakuwa kwenye constant search.
God.
Kwa aje mtu ambaye akifanya hivi, watu wanasema wow, I wanna feel that.
What that?
Lakini mtu ambaye yuko stable anaweza akafanya yote na akaona I want to see how you explain Christ.
Yeah, it's yeah, I just I want to see Christ in it.
Yes, I want to see Christ. Umefanya miujiza, watu wameanguka, wamesimama, wamekaa, wamefunga.
And so what? Yeah.
Okay, so what? Explain about Christ. Ndio maana Paulo actually Musa kwenye Deuteronomy 13 alitoa mfano akasema, akija nabii yoyote akaota ndoto, akasema maono, alafu yakatimia, akasema alafu mtu huyo Akawafundisha tofauti juu ya Mungu, mpigeni mawe. Daudi nani, Musa, haya ni maneno ya Musa, mpigeni mawe. Na lakini ametoa ndoto, ametoa na maono na yakatimia, lakini akasikiza anachofundisha. Kwa key ya kujua kumfuata mtu ni anachofundisha, sio anachokifanya.
Yes.
Sababu miracles are not exclusive to Christian.
Sure. That's very important.
Miujiza sio special kwa ajili ya Kristo. Waganga wanaweza kufanya miujiza. Dini nyingine kufanya miujiza.
zinaweza zikafanya
Sio Wakristo labda hawajuagi. Waislamu pia wanafanya miujiza.
We need to tell them. We need to tell them.
Buddha wanafanya miujiza. Nani wanafanya miujiza. Tena ya ajabu sana.
Sana.
But can I see Christ? Kwa sababu miujiza inaweza kuvuta kila mtu. Kwa mfano, Yesu alifuatwa kwa ajili ya mikate na samaki. Alipoanza kufundisha Injili wakaondoka.
Yep.
Kwa sababu Injili ni kitu kingine, miujiza ni kitu kingine. Umeona? Miujiza ni I live miracles, I like miracles, but that's not the doctrine.
God.
Miujiza inatakiwa kupoint watu kwa doctrine, kwa fundisho la Kristo. Wasipopata fundisho, hata wapone kansa, wapone nini, they still go to hell. Sababu they didn't get Christ. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 3, kiwete walipotembea, watu wakakusanyika, wakamwacha kumwelezea kiwete, wakaanza kumwelezea Kristo. Yesu huyo mliyemsulubisha ndio amemponya mtu huyo.
Yes. Ndiye ameweza kufanya.
Alafu akasema imani katika jina lake. Alafu akaeleza na kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Super powerful.
Hajasema kila amwaminie atapona kama huyu. Sababu miujiza zinaitwa signs, ishara. Ishara Kigiriki ni semeion, ambayo maana yake ni kitu kinachoelezea kitu kingine.
Okay.
Kwa huwezi kwenda kibao pale cha GFG pale ukasema nimefika, kibao kinakueleza GFG ilipo.
Nimefika je. Yes.
Kwa miracles are sign to direct people to Christ. Kwa hiyo miujiza, hatuhubiri miujiza, hatuhubiri miujiza, tunafanya miujiza.
We shouldn't, yeah, we shouldn't pause and stay hapo.
Tofauti, angalia. Kwa tofauti ya kuhubiri miujiza na kufanya miujiza.
Na kufanya miujiza, yes.
Yesu amesema tufanye, na ishara hizi zitafuatana na hao.
Na hao, yes.
Kwa watafanya ishara itakayo prove ya kwamba hao ni nani, then wataelezea hao ni nani waliomwamini Yesu Kristo.
Yes.
Yesu Kristo ni nani, utawaelezea. Wakati wanashangaa muujiza, you turn to Christ.
That.
Shida ya watu wengi wakiona muujiza, njoo kwa Yesu upate miujiza, njoo kwa Yesu upate miujiza, njoo kwa Yesu.
Wanakaa hapo hapo, yes. Na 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 na.
Okay, then what? I want to hear how you explain the miracle worker. Kwa miujiza ni mambo ya nje, lakini wokovu ni jambo la ndani ya roho ya mtu. Wokovu uzima wa milele. Kwa uzima wa mwili mtu atakaopata kwa kupona, imsaidie kwa sababu ni asiyeamini kugusa senses zake, atake kujua something spiritual. Sema Yesu huyo ambaye hamumuoni, naweza na kukwambia habari zake. Alikufa kwa sababu ya dhambi zako. Njoo kwake ili uokoke. Hiyo inakuwa lengo la muujiza limetimia.
Sure.
So a miracle, miracles are not done for the sake of miracles. Miracles are done to point people to Christ so that they might have life.
Are done to Christ. That's very powerful.
Na alisema Yohana wakati anamaliza, unajua Yohana ametaja miujiza 7 tu.
That's very powerful. That's very powerful.
Na aka explain why few miracles. Yohana mwishoni pale 20 na 20:30. Kwanza kwenye 20:30 anasema hivi, 20:30 Yohana. 20, anasema hivi,
Yes. Basi kuna ishara?
kuna ishara nyingine nyingi alizofanya Yesu mbele ya wanafunzi wake, ila hakuandika, zisizoandikwa kwenye kitabu hiki cha Yohana, sio Biblia, cha Yohana.
Lakini hizi ili
Lakini hizi zimeandikwa. Lengo lake nini? Lengo la hizi ishara ni nini?
mpate kumwamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Yesu ni nani? Ili iweje? Ili iweje? Ile ndo lengo.
Okay?
Kwa sababu you know me, nimepoint only 7 miracle. Actually muujiza wa mwisho ni resurrection. Kwa muujiza wa kwanza kuanzia kwenye Kana pale, harusi ya Kana, kaja kwenye sijui nini nini na nini, zote the aim is to point that you know that Jesus is Christ and by the Son of God, and by knowing that you will have eternal life.
Point to Christ. So that Oh, yeah.
Kwa muujiza unakuwa umekatika vibaya, hujauprocess vizuri kama hujaelezea uzima wa milele.
Kama hauja point. That's super powerful.
Kwa uzima wa mwili ni kutupeleka uzima wa milele.
That's super powerful.
Upofu wa mwili ni kupeleka kwenye kuondoa upofu wa mwili ni kupeleka kwenye nuru ya umilele.
Powerful. Powerful. Powerful.
Tunaponya ukiwete wa mwili ili tuponye ukiwete wa kiroho.
Yes. Yes.
That's the use of miracles. Tumefikaje kwenye miujiza?
God, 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 God.
Tumefika kwenye ukuaji wa kiroho ili tusivutwe na upepo wa kila namna.
Kila aina.
Tunafika kwenye satisfaction. Kwa we read the Bible that we get satisfied in Christ. Tunasoma Biblia ili tupate neno la Mungu ambaye ni Kristo. Tukimsikia Kristo, tukimwona Kristo kwenye maandiko, tunapata utulivu ndani ya mioyo yetu, tunapata uhalisia na uhakika wa wokovu wetu, uzima wa milele, kuhesabiwa haki, msamaha wa dhambi. We come that kwa kutulia na kusoma kwa umakini.
We need to know the word of God. We need to know.
Yes, sir.
Apostle, muda wetu hauturuhusu sana.
Yes, sir.
Hauturuhusu, muda umeshatuishia.
Yeah. Muda siku zote unatupa watu mikono.
Naomba tu conclude kwa dakika moja, halafu baada ya hapo tuombe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. Karibu, kama kuna conclusion then we sum up.
Yeah. Niweke tu msisitizo kwa ajili ya Wakristo ya kwamba hata kama uelewi Biblia, jifunze kusoma sura nzima, kitabu kizima.
Mwambie mtu aweze kukusikia.
Soma Waefeso yote, usinyofoe mistari.
Yes.
Penda, mna mtu mmoja aliniuliza, what's your favorite verse? Nikamwambia I don't have. My Bible is my favorite book. Sina mstari pendwa. Usome tu yote, itakusaidia kuepuka moja, mafundisho potofu mengi, lakini kudanganywa na kujidanganya. Sababu unaweza pia ukajidanganya.
Yes.
La pili, soma kwa nia thabiti ya kuelewa, sio ukiwa na haraka. Alafu tatu, soma kwa jicho la Kristo.
Okay.
Taka kwanza kukutana na Yesu, kwa sababu Yesu ndio senta yoyote ambayo unahitaji kwa habari ya Mungu.
Yes.
Yes, tukifika hapo tuna nafasi nzuri ya kuelewa lengo la maandiko na tutakuwa kiroho.
Wow.
Yeah.
That's super powerful. Thank you so much, Apostle.
You're welcome, sir.
Shemeji, Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nasi.
Amen.
Naomba utamke neno la baraka kwa mtu anayetufuatilia katika kipindi hiki.
Nichukue nafasi hii kuomba kwa mtu ambaye anatutazama.
Yes.
Siku zote Mungu ni mwenye upendo, na katika mazingira kama haya ambayo unashare neno lake, he sees mahitaji yako na anaweza kukutana nayo in different ways.
Yeah, yeah.
Lakini zaidi nataka ujue ya kwamba anakupenda na alimtoa Yesu akafa kwa ajili ya dhambi zako. That's a great deal. Na ndo maana kama anaweza kukupa uzima wa milele, anaweza kukupa uzima kwenye mwili wako. Kabla unapita kwenye confusion, hujui nini cha kufanya.
Yes.
Nataka wewe na mimi tu trust nguvu za Mungu zitusaidie.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mtu yeyote ambaye alikuwa amesikia.
Father God.
Ninaomba kwa ajili ya mahitaji yake yote alionayo, kwa majina yake, wakati anayataja wakati huu, neema yako imsaidie, nguvu zako zimsaidie kuyashinda yale asiyoyaweza.
Yes. Yes. Yes.
Aone hata kwenye frustration yake, aone hekima ya Mungu ikimsaidia katika jina la Yesu. Naomba na kupokea pia ya kwamba ufahamu wake kwa ajili ya neno la Mungu unaimarishwa.
Yes.
Anaanza kuwa makini na neno la Mungu, anaanza kuset time na priority. Anaanza kuona ya kwamba neno la Mungu ni part na parcel ya maisha yangu. Kitabu hiki hakitakuwa dhahania kwake. Anaanza kuona kwamba kitabu kinachomzungumzia yeye, kinachozungumzia Kristo na uzima ulioko ndani yake kwa ajili yake yeye.
Yes.
Kwa tunaomba ya kwamba ufahamu wako unafunguliwa, macho ya moyo wako yanatiwa nuru, ili uone kile ambacho Kristo amekifanya katika kufa na kufufuka kwake.
In Jesus' name.
Umebarikiwa. Amen.
Amen. Mpendwa mtazamaji, nipende kukushukuru sana kwa kutoa muda wako kutazama kipindi hiki. Hakika umekuwa ni wa baraka sana kwenye maisha yetu, lakini pia tunaamini kwamba Mungu amekuhudumia kwa namna ya tofauti sana. Mungu aendelee kukubariki sana. Kama kila siku wanasema, excellence is our portion. Mafanikio ni sehemu ya maisha yetu, maisha ya kiroho na ya kimwili. Mungu akubariki sana. Kama huja subscribe, kumbuka ku press subscribe button kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa. Usisahau pia kubonyeza notification button ili uwe wa kwanza kabisa kupata content ambayo tuna upload. Mungu akubariki sana na uendelee kuwa na baraka kila siku. Amen, amen, amen. Asante Sheikh.
Amen. Thank you, sir.
God bless you.
Amen.
Amen.